Set up a timer for 28 minutes.
There's already a 27 minutes timer. 28 minutes, starting.
Mungu mtakatifu unaoishi Mola Tras mahali patakatifu, ninakualika katika somo lako litakatifu uliolileta katika siku hii Mola Lari, nawe umeona ni vema ufungue kila mmoja masikio ambaye atakuwa tayari kusikia na kupokea, alindwe na maneno ya kujenga haya ambayo Bwana umeweka ndani ya mdomo wangu. Ninasema asante na shukrani kubwa kwa wote wale ambao Bwana umewaandaa juu ya somo hili, kwa kuwa hata wale ambao wanaokuja kusikia neno lako umewaandaa kabla hawajazaliwa wapate kuongezeka zaidi kiroho, kama gisi neno lako linavyosema ya kwamba umeteua manabii, wa mitume, wachungaji, walimu, wainjilisti ili wapaswe kuwakamilisha watakatifu. Nami Bwana naweka watakatifu hawa mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, ninarudia tena na somo lingine. Bwana amekuwa ananifunga kwa siku tatu kama sikosei, nipate kuwatolea ushuhuda wangu. Sasa jana, kwa sababu wakati na rekodi ushuhuda nimeenda siku nzima silali, siku nzima silali, siku yani nimekuwa nalala saa 1 za asubuhi au saa 2 za asubuhi. Sasa jana Bwana amenishtukiza akaniambia kwamba nikipitisha jana bila kupost ushuhuda huo itanipaswa ningojee miezi kadhaa au hata miaka ili nipate neema nyingine ya kupost, kwa sababu Mungu anatumika na nyakati, na ndio maana olalase tembea sana kadiri na sauti ya Mungu. Mungu anapokuambia usiende, usiende tu, sio eti sitaenda kwanza alafu baada ya dakika kadhaa ndo nitaenda. Yani usiende. Mungu anapokuambia fanya hiki, ukifanye tu. Wakati unapata udhibitisho, fanya olaladre Masai, usingoje ngoje. Kuna neema fulani ambayo Mungu huwa anaandalia mtu kadiri na muda, kadiri na wakati. Na kama ulivyosikia ushuhuda wangu, siku niliyoitwa na Mungu, kwanza imeanza na mimi. Yani manabii wakaongea na mimi wakanifunulia mambo ambayo Bwana amewaambia, alafu sasa pia wakaambia pia na ndugu yangu, lakini isipokuwa aliniambia mimi na ndugu yangu, ndugu yangu akaichukulia kama kawaida, akasema hajakuwa tayari. Siku ikifikia, neema hiyo ikawa kama imevutika au imeshuka. Ndio maana wakati neema ya Mungu inakuja juu yako, ishikilie sana kwa mikono kadiri na wakati. Neno la Bwana alilolileta leo, kabla sijaanza kuhubiri, ametaka atoe kasomo kafupi tu kaandiko, ni Zekaria 1:15. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo, nayo inasema ya kwamba nami nitawakasirikia sana mataifa wanaokaa hali ya raha, kwa maana mimi sikukasirikia ila kidogo tu, na wao waliaimiza mateso. Olaladre makasa. Kwa maana mimi sikukasirikia ila kidogo tu, na wao waliaimiza mateso. Mungu anataka aseme na wale wote ambao hawako katika kweli ya Mungu, wale wote ambao hawako sambamba na Yesu Kristo, wale wote ambao hawashikilii maombi, wale wote ambao wanajiona wako katika raha, wale wote ambao wanajiona kweli wamefika, hawamuhitaji Mungu tena. Mwaka huu hautakuwa mwaka wa hivyo. Huu itakuwa ni mwaka wa Mungu, utakuwa ni mwaka wa kumlilia na utakuwa ni mwaka wa kumtafuta. Tresai. Pia na neema ya Bwana iko juu ya kila mmoja ambaye atamtafuta Mungu kwa bidii, kwa hamu na kwa njaa. Ya Mungu ameinua wa vijana wengi ndani ya miaka hii miwili. Ninajua hata mainchi mbalimbali pia, kama sikosei, kuna vijana wengi ambao walipokea wokovu setre pa. Pia kuna vijana wengi ambao waliongezeka hamu ya kumtumikia Mungu. Ya Mungu pia aliinua viwango vya watumishi wengi ndani ya miaka hii miwili, ndani ya miaka hii miwili, hasa mwaka uliopita na mwaka huu na mwaka 2000, yani ndani ya miaka hii mitatu. Huyu ndio itakuwa mwaka wa mwisho kwa Bwana kuteka wale ambao tayari tayari walikuwa wanapotea, ila wana hamu ya kumtafuta Mungu. Huyu ndio mwaka wa kumtafuta Mungu, naye Bwana majeshi atajidhihirisha juu yenu. Olalase sim olalase tregadre, asema Bwana wa majeshi, alichokisema mtumishi wangu ni kweli, na wadapai nami nitainua wengine, yani nitafufua wengine wengi ambao tayari wamekufa. Nitafufua wengi katika mwaka huu. Olalase, nililieni mimi nami nitawaokoa, nitafuteni mimi nami nitawaonekania. Olasadre matekasim, niiteni nami nitaitika, asema Bwana. Mungu, ninakushukuru kwa neno lako fupi ile ambalo lileta. Basi ninakuomba uendelee kuwa nasi katika somo hili lizima, ili tupate kufunguliwa. Hata mimi pia ambaye ninatoa somo hili nipate kujengwa zaidi katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amina. Haleluya. Somo letu la leo, ndugu mtazamaji, somo letu ni Roho Mtakatifu hana mipaka. Kuna somo ambalo nimefundisha ambalo ni Yesu Kristo hana mipaka, lakini hivi sasa ni Roho Mtakatifu hana mipaka. Sai maikai. Roho Mtakatifu ni Mungu. Je, Roho Mtakatifu tena ndiye Yesu Kristo? Ndiyo. Roho Mtakatifu tena ndiyo Yesu Kristo. Lakini sasa Roho Mtakatifu ni wakati Yesu Kristo anatumika ndani ya mwanadamu. Yaani wakati Mungu anatumika ndani ya mwanadamu, anachukua office au jina la Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Roho. Sasa Mungu haonekani. Wakati Mungu anatutumia sisi wanadamu, Mungu haonekani. Na ndio maana Yesu Kristo akaacha anatuambia kwamba naliumwa lakini hamkunitembelea. Yani wakati tunatukana mtumishi wa Mungu, tumemtukana Mungu. Na ndio maana hata Paulo, Sauli njiani kwenda Damaskasi, Bwana ndiye ambaye alimwambia Paulo, Paulo, mbona unanitesa? Why are you persecuting me? Yani kwa nini Paulo unanitesa? Lakini Paulo, je, alikuwa anampiga Mungu? Aliwahi kumuona Yesu? Lakini alikuwa anawatesa wa mitume na wainjilisti ambao Bwana amekuwa anateua na manabii ambao Bwana amekuwa anateua wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote tunatukana mtumishi wa Mungu, tumemtukana Yesu Kristo. Na ndio maana pia hata Anania, hili litakuwa somo lingine ambalo nitafundisha juu ya kukufuru Roho Mtakatifu. Wakati Anania alidanganya kuhusu fedha, mbele ya Petro. Alikuwa anazungumza na Petro, lakini Petro akamwambia hakunidanganya mimi bali ulinidanganya Mungu. Ni kwa sababu Petro na mitume wa zamani, la Triese God, wale wa mitume katika nyakati hizo walikuwa ni watu ambao wanajazwa sana na Roho Mtakatifu. Yani walikuwa wako ndani ya Roho kila siku. Sasa viwango hivi havipatikani sana tena. Havipatikani sana kwa sababu dhambi, watu hawaelewi, watu hawapendi kumtafuta Mungu kwa viwango vya juu. Watu hawapendi kumtafuta Mungu kwa njia ya miujiza. Kashuhuda kafupi, neno fupi ambalo sikulitaja ndani ya ushuhuda wangu ni ya kwamba kuna siku mimi nilimwambiaga Mungu ya kwamba Mungu, usinipe kazi ndogo. Ukinipa kazi ndogo sitaifanya. Hili ni neno ambalo nimelisema na siwagi ninalijutia hata siku moja. Mungu nilimwambiaga mimi Mtume Meshack, nilimwambiaga Bwana wa majeshi, Bwana, na kabla hata sijaanza sana kusikia sauti ya Mungu, nilimwambiaga Bwana, unipe viwango vya juu. Ukinipa viwango vya chini sitatumika kazi yako, sitaifanya kabisa. Lengo, unajua ni kwa nini? Lengo ilikuwa katika nyakati hizi za mwisho. Acha kwanza nizime wifi. Bwana atanirehemu. Bwana unirehemu. Ola trust. Katika nyakati hizi za mwisho watu wengi tayari wamepotea. Watu wengi tayari ola tres hawatamwamini Mungu mpaka waone ishara kubwa sana. Na ndio maana hata wana wa Israeli kwa hayo kuamini ilibidi Mungu afanye ishara kubwa sana. Sasa nitauliza swali, ingelikuwa ya kwamba Mungu akufanya ishara kubwa, miujiza kupitia mikono ya Musa, je, wana wa Israeli wangesadiki na wangeamini ya kwamba ule ni Mungu ndiye amemtuma Musa? Waliamini ya kwamba Mungu amemtuma Musa kupitia ishara. Na ndio maana kwa wale ambao wanatembelea channel hii wanaamini ya kwamba ni Mungu ndiye ambaye anazungumza, kwa sababu ambao wanaye Roho Mtakatifu mara nyingi 50% au 70 au 60, nyinyi nao pia uwaga mnajazwa na Roho Mtakatifu wakati Roho wa Bwana anasema.
Huyo naga ni udhibitisho ya kwamba ni Mungu ndiye ambaye yuko hapa. Ingelikuwa ni pepo ndiye ambaye anatabiri, ingelikuwa ni pepo ndiye ambaye anasema, hauwezi ukajazwa na Roho Mtakatifu hata iwe nini. Nina sign otrekatas katika jina la Yesu Kristo. Hauwezi ukaingia katika hali ya mafuriko na wakati hapa hakuna Roho Mtakatifu wa Mungu. Na ndio maana mara nyingi wakati naona hawa manabii wa Tanzania Olatres, kuna somo lingine siku hizi manabii wote awazungu, yani Mungu hawatumii tena midomo yao. Sasa hilo kuna utilafu mkubwa ndani ya jambo hilo. Nabii cha kwanza ni mdomo wa Mungu, sio eti ni macho tu. Sasa manabii wengi wa kisasa wataangalia mtu wanasema hivi, ni naye anaitwa nabii. Kwa sababu umeangalia mtu na ukafunuliwa, hiyo ni karama ya ufunuo. Hiyo ni karama, hiyo sio huduma ya nabii. Kuna huduma na kuna karama. Kuna karama ya ufunuo. Kuna nabii ambaye atapewa karama ya ufunuo. Nina karama ya ufunuo, tena nina karama ya unabii. Ninaweza nikaangalia mtu na Bwana akanifunulia huduma yake, akanifunulia maisha yake, au akanifunulia magonjwa yake. Lakini haijamaanishi eti ingelikuwa eti ya kwamba Bwana hajanithibitisha mimi kuwa nabii. Bado hapo sijakuwa nabii. Lakini nabii ambaye God lasim, ambaye Mungu anateua ni mdomo wa Yesu Kristo. Yaani Mungu anakuja juu ya huyo mtumishi wa Mungu, naye anaanza kutumia mdomo wake. Yaani si yeye ambaye anaongea, bali ni Mungu anaongea kupitia mdomo wake. Sasa manabii wote ambao tuko nao siku hizi, utakuta mtu anakuja na vimanywele, utakuta kanisa nzima inajaa na vipodozi, utakuta kanisa nzima inajaa na masuruali, lakini yeye iko pale. Ninaona ndani ya roho huko majaribu, hata shetani, hata wafumu, hata wachawi nao pia wana uwezo wa kuona vile ambavyo vinapitika ndani ya maisha yako. Mutumie akili. Sio kila nabii atakuwa hata karama hiyo, karama ya ufunuo Ibilisi pia huwa anaitumia sana, lakini Ibilisi hawezi trema kaselaka, hawezi akatumia mdomo wa mtumishi wa Mungu halafu akamtapa Mungu. Yaani roho ambaye ni haya majini haya majini haya mapepo hayawezi yakaja juu ya ndio maana Biblia inakataa, inasema kwamba hakuna mtu ambaye hasiye na roho wa Mungu ambaye malasi, ambaye anaweza akasema Yesu ni Bwana, hawezi hata kuja nini. Anaweza akasema asema Bwana wa majeshi, asema hivi na hivi, lakini ya kwamba amtukuze Mungu katika hiyo roho hawezi. Oh, kalalase motre pai. Manabii wote ambao tuko nao ma Nigeria wa wapi, wale ni manabii ambao wameenda kupokea tu macho ya kiuganga. Yale ni macho ya kiuganga, sio eti ya kwamba sasa kuna baadhi yao pia ambao walikuwa wana karama ya macho, yani walikuwa wana karama ya ufunuo. Wengine wao waliwahi kupokea jicho, lakini sasa jicho huwaga mara nyingi linafifia wakati una hasira, zina, tamaa, motrepa, jicho huwaga linafifia, au karama ya ufunuo huwaga linafifia. Sasa wakati inafifia, mtu mara nyingi mwanadamu akipoteza kitu ambacho kilikuwa kinamuinua hatafanya chini juu akipate tena. Sasa mtumishi huyo atafanya chini juu. Ndio maana tena kwa waganga lile jicho wanalirudisha, lakini hawatarudisha sasa katika roho. Itakuwa sasa jicho ambalo linatumika sasa na madawa, utakuta ataoga na kitu fulani, au utakuta atajipaka kitu fulani. Hatumiki tena na jicho la Mungu. Sasa ameanza kutumika na jicho la shetani. Jicho la Mungu limefifia, anaanza kutumika jicho la shetani. Sasa wakati muda unaendelea, muda unaendelea, lile jicho litapotea, anabaki na jicho la shetani basi. Atabaki anaona, atabaki anaona, wewe utabaki unadhani huyu ni Mungu. Hapa ninakwambia, nitakapopoteza neema Mungu, nitakapoanza usharati, nitakapoanza kutukana, hasira, hivi na hivi, hivi na hivi, dhambi kila siku, nitapoteza yote. Sasa wakati napoteza, nitaanza kujiangalia. Nimekuwa ninasema na Mungu kila siku, nimekuwa ninazungumza, lakini nimekufuru roho. Hiyo ndio hapo tayari nimekufuru roho, kwa sababu siwezi tena nikapokea hiyo neema, haiwezi tena ikanirudilia. Nitafanyaje ili jina langu libaki? Naenda sasa kwa fumo, nenda sasa kwa waganga wa kienyeji, ndio wananipa sasa jicho lingine. Sasa nyinyi ambao mmenizoea, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli, Hamtajua tena kama eti nina jicho ambalo ni la kishetani. Mutabaki munaelewa ni jicho la Mungu. Ndio maana unaona maishara zao nyingi sana, hawa manabii wa uongo ni maishara za ambazo zisioeleweka. Unakuta mtu anapigana na pepo, yani ile yote ni upumbavu mtupu. Unaona? Yale yote ni ujinga mtupu, kwa sababu Mungu hatumiki kwenye njia ya masiala, Mungu anatumika kwenye njia ya serious. Bwana asifiwe sana. Isipokuwa Roho Mtakatifu hana mipaka. Roho Mtakatifu ndiyo anaweza pia akakujaza na wewe ukawa una nguvu ya kupigana, lakini sio eti ya kwamba Roho Mtakatifu anakuja, pepo anakuja, Roho Mtakatifu a a. Vingine vitu tuvitumie kwa akili. Bwana asifiwe sana. Wote makali. Somo letu la leo ni kusema ya kwamba Roho Mtakatifu hana mipaka. Tutaanza kwanza na somo fupi, andiko fupi ambalo ni andiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17:50. Tunampenda sana Daudi katika chaneli hii kwa sababu ndani ya Daudi kuna vitu vingi sana. Bwana amehifadhi vitu vingi sana ndani ya Daudi. Amehifadhi makarama nyingi sana ndani ya Daudi. Ujasiri mwingi sana, pia upendo mwingi sana. Alikuwa mtu mwenye upendo mwingi sana, pia mtu wa kujishusha sana na wa kunyenyekea, mtu ambaye alimuogopa sana Mungu. Olalase tramakali. Katika Samueli wa kwanza 17:50 inasema ya kwamba 17:36, Mungu niwezeshe nipate kulisoma neno lako kadiri na mapenzi yako. Inasema ya kwamba mtumishi wako ameshaua simba na dubu, pia huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Huyu ni mtoto Daudi, kijana Daudi anamwambia Sauli ya kwamba hapa mimi, isipokuwa mimi ni mtoto mdogo, nimeua simba, nimeua dubu. Olalase tramakali. Na huyu Mfilisti ambaye ni Goliati, kwa sababu ameua simba, ameua dubu, anaangalia Goliati, yani tafakari, Sauli alikuwa ni wa kwanza urefu katika Israeli nzima. Biblia inamtapa ya kwamba alikuwa ni wa kwanza urefu, pia wa kwanza uzuri, pia ni mtu, yani alikuwa mwanajeshi. Yani Sauli alikuwa ni mtu wa vita. Sauli naye hakuwa ni mtu tu kama mtu kwa kawaida. Sauli alikuwa ni mtu wa vita, mtu ambaye kabisa amejulikana katika familia pia ambayo imejulikana ya Wabenyamini. Sauli hapa yeye naye anamuogopa huyu Mfilisti ambaye jina lake ni Goliati. Anamuogopa, hiko terrified. Se lo ai kai lai dre pai kai lai se trai. Lakini huyu ni Daudi ametumwa na baba yake ya kwamba awaletee ndugu zake chakula. Alipowaletea ndugu zake chakula, akakuta watu wanasemezana kama vile hao wanaogopa au wanaogopa ni aje watamshinda huyu Mfilisti. Sedra makalalasi. Daudi anapowasikia anashangaa nao, anaona mbona wanaogopa, mbona sasa oh, Mungu uliye mbinguni haushindwi na kitu chochote. Oh Yesu Kristo uliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti, jina lako ni kuu na linaweza yote, tangu zamani limeweza, tangu zamani limeshinda. Oh setre mapai tre God. Anawaangalia, anashangaa nao, lakini huyu ni kijana. Tafakari wewe na marafiki zako, au wewe notrika na wengine wa umri wako latremai, munaongelea kuhusu jambo fulani ambalo nyinyi wote mnashindwa nalo. Sasa mtoto wako au mtoto wenu au mdogo wako wa mwisho kabisa wenye umri mdogo kabisa, yeye anafika anashangaa na nyinyi, anashangaa lo trisai, nyinyi wote mnashindwa hapa, nyinyi wote mnashindwa hapa. Sidre pai la God. Daudi aliua dubu. Alivyoua dubu halikuwa ni yeye? Hapana, ndugu yangu, alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Daudi aliua simba. Je, alipoua simba alikuwa ni? Hapana, alikuwa ni yeye amejazwa na Roho Mtakatifu. Yaani ni Mungu alikuwa anamwezesha Okatres katika vita hivyo, pamoja na dubu, pamoja na simba. Sasa mtoto huyu ameshaelewa umuhimu wa kuwa pamoja na Mungu. Yaani ashaelewa nguvu za Mungu. Yaani Roho Mtakatifu hana mipaka. Mungu wetu hana mipaka.
Setre pai. Sasa pia Roho Mtakatifu hana mipaka, yani Mungu hana mipaka wakati yuko ndani yetu. Wakati Mungu yuko ndani yetu hana mipaka. Ndio maana wakati umepokea Roho Mtakatifu, muda wa uoga umeisha. Kama wewe ni nabii, tabiri kwa ujasiri, acha uoga. Kama wewe una karama ya kuombea wagonjwa, kama umepewa karama hiyo, usiwe unaona baadhi ya magonjwa unasema haya magonjwa haya yanaweza kashindikana. Usione kama vile homa ni ndogo, alafu wakikuletea mtu mwenye ukimwi unaona haya hayawezekani. Hapo umempa Mungu ndani yako mipaka. Mungu anapokuwa ndani yako, isipokuwa kuna viwango vingi sana vya kiroho tremakalsai, lakini viwango hivyo pia uwaga vinaongezeka kadiri na imani yako, kadiri na jinsi unavyomchukulia Mungu wako. Daudi huyu ni mtu ambaye alikuwa amepewa karama ya vita, ni karama ya vita, ni karama ya mwanajeshi. Sasa katika karama hiyo ameanza kutumika nayo akingali mtoto mdogo. Pia tunaona katika kitabu cha Waamuzi, tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waamuzi 16:28 nasema ya kwamba ndipo Samsoni akamuomba Bwana akasema, E Bwana Mwenyezi, unikumbuke e Mungu, nakusihi ukanitie nguvu mara hii moja tena, ili kwa tendo hili nipate kulipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Hapa ni Samsoni ametekwa baada ola tres, amemwasi Mungu na akatoa siri zake za unaziri. Lola matres, ametoa siri zake za unaziri kwa wale ambao wasiyemjua Mungu. Kwa sababu tunapaswa tuelewe kitu kikubwa sana. Mungu wa mbinguni, ninafurahi sana Olatrias, ninafurahi sana kwa somo hizi ambazo huwa unaleta, somo takatifu. Hakika ninafurahi sana. Mungu Lomatras, niwezeshe zaidi. Ise trepai, ise trepai, asante kimbilio. Nodre pai, sai la kotrai, molala trepai, drai la nanekatrai, motre la matrakatai, sai. Hola trim. Asema Bwana wa majeshi moka ote ai. Wakati mtume wangu anafundisha, fungueni mioyo yenu, fungueni maarifa yenu. Ni wengi nitakuwa ninawafungua, ni wengi nitakuwa ninaongezea bidii, ni wengi nitakuwa ninaongezea viwango vya kiroho kupitia somo hizi ambazo nitakuwa ninafundisha hapa katika Mlima wa Ukweli. Niko ninafundisha pamoja na mtume wangu Otrepa, na wala afundishi mwenyewe, ambaye atajichukulia motrekalalai mananaye kama setrepa hatapokea kitu, na basi hatapokea. Lakini ukichukua ya kwamba utapokea notre na masomo hii inakujenga, na basi atakujenga tu. Dre oli. Ninakushukuru kwa sauti yako Mwenyezi Mungu. Fungua kila mmoja masikio na moyo, kwa kuwa kwa moyo mgumu hawezi kupokea somo lako, bali kwa moyo mwepesi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Haleluya, haleluya. Mo haleluya. Se kalalasi. Olatris, olalahi. Tunapaswa tuelewe ya kwamba wakati wa Samsoni walizaliwa, wakati wa Samueli walizaliwa, wa Yohana walizaliwa, walikuwa wote wana manywele ndefu ndefu. Yani hii ilikuwa ni kawaida kwa kila naziri. Wana wa Israeli walikuwa wanajua huyu ni naziri kwa sababu hajawahi kunyolewa. Yani kwanza mara nyingi walikuwa wana nywele za kujizingazinga, yani madredi madredi. Siku hizi tunaona mtu ni madredi, huyu ni kichaa, huyu ana akili sawa, huyu ana mapepo. Lakini wakati huu otremasetre kalas, Bwana ametumia watu ni madredi, watu ambao walikuwa wanaonekana kama vichaa. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Kuna somo ambalo nitafundisha juu ya manaziri, kwa nini Mungu huwa aruhusu nywele zao zikusuguze, kwa sababu nywele ni alama ya watu. Sasa wakati hizo nywele zinaongezeka, na ndio pia wakati huduma ya huyo mtu pia watu katika huduma yake pia ndio maana osetraka mnaziri wewe sio ya vipara vipara. Hata mtumishi wa Mungu sio kila mtu, sio kila naziri. Watumishi wa Mungu sio wa kipara. Wachungaji wote siku hizi ni vipara vipara vipara. Sio vipara. Punguza nywele, weka hata nywele kidogo. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati huu tuelewa kwamba wana wa Israeli walikuwa wanatambua manaziri. Walikuwa wanatambua Samsoni naziri, walitambua Yohana Mbatizaji ni naziri, walitambua ya kwamba Olatris, hata wa Elia nao pia walikuwa ni manaziri.
Kwa kuwa walikuwa ni wengi ambao Mungu aliona, na pia kulikuwa ni wengine ambao wamechukua manaziri, kuna ambao wamechukua naziri za miaka 20, kuna ambao wamechukua naziri za miaka 10, kuna ambao wamechukua manaziri za mwezi, hata za siku kadhaa. Walikuwa wanatambua. Lakini Wafilisti, Mungu wa Israeli alikuwa ni Mungu wa siri sana. Ndio maana hata jina la Mungu halikuwa linajulikana. Hata hili jina Yehova sio eti ni jina la Mungu, limekuwa ni jina tu ambalo wamelibuni sasa na wazungu, wakaunganisha ile Yawe, ile neno Yawe, lakini hata hilo Yawe ilikuwa ni kipande cha jina. Yaani walikuwa wanaficha jina kamili la Mungu. Jina kamili la Mungu limepotea yani kadiri na muda limepotea hilo jina, alafu likajifunua baadaye ambalo ni jina la Yesu Kristo, Mola Matrese God. Lakini hilo jina Yawe, Yehova, ndio maana ufanye nini, hauwezi ukakemea pepo kwa jina la Yehova. Usijidanganye, kwa sababu sio jina la Mungu. Jina la Mungu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, matremalasi Ise. Siri hizi zimefichwa wengi Mungu, lakini leo umeanza kuzifunua, isipokuwa umefunulia wengine Mola drase makalalae, lakini Bwana neema hii imefikia hawa motripai wapate kupokea olabae vile ambavyo walikuwa bado hawajapokea. Katika jina la Yesu Kristo wapokee. Lakini Wafilisti hawakuwa wanajua ya kwa nini baadhi ya wana wa Israeli wana nywele ndefu. Sasa wakati huyu Samsoni anatoa hii siri Dire malalosi ekasai, ni ingine tena somo ya kwamba Roho Mtakatifu hana mipaka. Kwa nini Mungu hataishi ndani ya mtu mpaka awe na nywele ndefu? Sasa wakati ananyoa nywele amebaki hana nguvu. Samsoni hapa amebaki hana nguvu. Samsoni akamlilia Mungu, na ndio Biblia inasema ya kwamba ila nywele yake ikaanza kuota tena. Akamlilia Mungu, niwezeshe mara moja tu, kwa sababu Roho wa Mungu kabisa alimkimbia Samsoni, yani ametoka, amebaki tupu. Wakati anajaribu, yani amebaki ni mtu wa kawaida. Oh, Tremasai ni mtu wa kawaida. Samsoni, mimi, wewe, huyu, kama jinsi tulivyozaliwa, hatuna nguvu, tuna nguvu za kawaida za kibinadamu. Samsoni naye amebaki hivyo hivyo. Lakini wakati alipomlilia hivi, Roho wa Bwana tena hakaja juu yake na akaingia katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Wengi, ndio maana wengi wao wanapinga kwamba Roho si wa fujo. Roho ana fujo sana wakati anaona dhambi. Na ndio maana hata Yesu Kristo alibomoa hekalu, alisambaza sambaza hekalu, ni kwa sababu aliona uchafu. Roho Mtakatifu wakati wote anapoona uchafu ana vurugu sana, ana hasira sana. Ndio maana katika ibada sasa tuna makosa mengi katika nyakati hizi. Siku hizi nabii hatafurikwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuja juu yake naye anakasirika. Utaoseka. Wakati nabii amefurikwa na Roho Mtakatifu wa kupenda matengenezo, kwa sababu Mungu mara nyingi kabla ibada inaanza huwa anadai matengenezo. Anadai. Mungu atumiki na machafuko. Ndio maana tutatambuaje makanisa ya kweli? Utatambua kanisa la kweli wakati unaona mhubiri kwa mwaka mzima amehubiria wanawake ambao wanavaa masuruali, lakini hata mara moja akutaja jambo hilo. Wakati nabii anajiita nabii, anafanya miujiza kanisa lake lote, kuanzia wanakwaya, kuanzia wanani, wote wanavaa vimashedo, vimawanja, lakini miujiza hiyo inaendelea kutendeka. Huyo sio Mungu, ndugu yangu. Retrakas Mola lai, asema Bwana wa majeshi, hakika situmiki na uchafu. Mola latre, situmiki na uchafu mimi Mungu, situmiki na machafuko ya ulimwengu huu Mola latre, bali natumika na wale ambao wanajitakasa nje na ndani. Mokas Bwana, nakushukuru kwa udhibitisho wako wa sauti lako. Katika jina la Yesu Kristo upewe sifa. Amen. Unapoona mtumishi wa Mungu mwaka mzima, na pia unapoona mtumishi wa Mungu yeye anahudumia sehemu moja tu, lakini akienda sehemu zingine hakufanya muujiza wowote, hana Mungu, kwa sababu hapo Roho Mtakatifu amepewa mipaka. Na hata kama unapoona mtumishi wa Mungu ameenda mahali pengine pengine pengine, anaposhindwa kukemea dhambi, anaposhindwa kuungamisha watu, Lord tasa trakas, hana Mungu. Ni mazingaombo ambayo inatumika. Sasa olatrale God, mara nyingi katika ibada siku hizi, na hata sijui kama ni muda gani, lakini mara nyingi katika ibada nyingi sana, wakati Nabii anafurikwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, naye Mungu anadai matengenezo, naye Mungu anataka kufukuza watu kwa sababu wameshindwa kutengeneza. Utaona watu wanakimbia, wanamshika huyo nabii miguu, watamshika miguu, wanamshika mikono. Unakuta nabii anataka, wanamshika mikono, alafu wanaanza kuomba msamaha, uturehemu Mungu, uturehemu, uje kwa upole, uje kwa wepesi. Yaani wanamshika, alafu ndo wanaanza kusema ya kwamba mtu huyo aombe hekima, hana hekima. Unaposema huyo mtu hana hekima, ni sawasawa umesema ya kwamba Mungu hana hekima. Wakati unaona nabii amekasirika na nabii ameanza vurugo, hasara kubwa ni kwako wakati umeenda na umemfunga miguu. Kwanza Mungu huwa anasema wote hao ambao walibanabana manabii wanawashika sehemu moja, wengi wao watatupwa jehanamu. Hii ni dhambi ambayo msiendelee kuifanya. Wakati Roho Mungu anakuja kwa mtu kwa hasira, hacha Mungu akasirike. Kasoro ni iko kwenu nyinyi, kwa sababu wakati mnashindwa kutengeneza wala nyinyi kama mko ibadani mnakuja kuteka nguvu na baraka. Baraka hizo mtazipata, nguvu hizo hamtazipata wakati mmeshindwa kutengeneza. Acheni manabii wawe manabii, na acheni olatras watumishi wa Mungu waendelee kuwa vyombo vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samsoni hapa anamlilia Mungu. Roho wa Bwana anakuja kwake tena kwa hasira, kwa sababu tutambue tena, Roho wa Bwana pia huwa anakuja kwa hasira. Olatras hana mipaka, sio muda wote Roho wa Bwana atakuja wanadamu tengenezeni. Wakati Roho wa Bwana amekasirika, amekasirika. Kuna siku hapa ibadani Roho wa Bwana amekuja kwa hasira. Hizi mangoma ambazo mnaona tunapiga hizi mangoma hizi. Ngoma ilishikwa ikatupwa, trema trakasai. Haya hivi vyote vitu vikatupwa, hivi mataa vikatupwa. Watu wakafukuzwa nje. Siku hiyo hakukuwa ibada. Bwana asifiwe sana. Hana mipaka wakati Roho Mtakatifu anataka kutengeneza kanisa lake. Na ndio maana huwa tunasema kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaongoza kanisa. Anaongoza kanisa aje na wakati kanisa ni ya Yesu Kristo? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo ambaye yuko ndani yetu. Na ndio maana sisi sasa watumishi wa Mungu tunaliongoza kanisa katika Roho Mtakatifu, yani katika Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa Roho. Hatumuoni lakini yuko ndani yetu. Ndio maana hata hapa hapa mdomo wangu ni mzito sana, lakini tena ni mwepesi sana unapoongea. Ni kwa sababu Mungu hapa anatumia mdomo wangu. No adremalasi sete pai, pokea sifa Mungu wangu. Roho Mtakatifu anakuja juu ya Samsoni. Samsoni anabomoa jengo. Jengo linaangukia Wafilisti, linaangukia yeye. Siku hiyo Samsoni aliua Wafilisti 3,000. Walikuwa ni Wafilisti wengi zaidi ya Wafilisti wote aliowaua maisha yake yote. Na tena elewa, hii ilikuwa ni kazi yake kuua Wafilisti, lakini maisha yake yote hakuua zaidi na 3,000. Ilikuwa ni siku yake ya kwanza aliua Wafilisti wengi ili mapenzi ya Bwana yapate kutimia. Roho Mtakatifu hana mipaka. Yaani ana nguvu, ni wa vita, anaweza atakapigana vita. Alimpiga Goliati na jiwe, alikuwa ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Oh la la dremasai. Kuna watu ambao wanapigwa, sio ya kwamba walipigwa na Ibilisi, walipigwa na Mungu. Kuna watu ambao wanaingia kwenye maajali, sio ya kwamba waliingia kwenye ajali eti ni Ibilisi ambaye amewaua, ni Mungu ndiye ambaye aliwaua. Re godre triko telalaka tramatis. Pia tutasoma kuthibitisha neno ya kwamba Roho Mtakatifu hana mipaka katika nguvu. Roho Mtakatifu ana nguvu nyingi sana wakati anamjia mtu. Ana nguvu nyingi sana. Roho Mtakatifu si wa upole upole tu, hekima hekima. No latas, kwa sababu Roho Mtakatifu angelikuwa ni ya kwamba ni wa hekima tu, hangelikuwa anakuja juu ya manabii na manabii wanatabiri kwa hasira. Hekima ya Mungu na ya mwanadamu ni tofauti sana. Na ndio maana wakati tunampa Mungu mipaka, tumeanza kukimbia ukuu wake. Ndio maana makanisa yetu yote yamefariki, yamekufa. Hatutaki wakati Mungu anatuhimiza kila siku. Wakati tuna nabii ambaye anazungumza kupitia sauti ya Mungu kila siku, huyo nabii sharti watamchukia. Ila nitakwambia ushauri ndugu yangu, wewe ambaye umepewa karama ya unabii, shikilia sana hicho ulicho nacho. Hicho ndio kibali chako cha kukufikisha mbinguni. Utachekwa, utatukanwa, mchungaji atakuchukia. Kuna siku ninatabiri baadhi kiongozi wa kanisa Wa hilo kanisa. Bwana alikuwa ananituma hapo, nikatoa ujumbe. Sasa baada kanisa alijaisha, mwimbo kaimbiwa, Roho Bwana tena akaja juu yangu akaanza kuzungumza na kanisa ya kwamba siku hiyo atatenda maajabu, atatenda miujiza. Wakati Roho Bwana ameanza kusema, msimamizi wa hiyo siku anakachukua microphone, ameanza kupiga microphone, amen, amen, amen. Upumbavu mtupu. Bwana akasirika, Bwana akasirika akasema niache nimchukue huyu mtu nimtupe mjini. Nikasema Bwana huje kwa wepesi, hao ni watu ambao hawajaelewa utukufu wako. Bwana basi akatulia, akasema olalat. Ni wengi upumbavu mwingi sana ambao unatendeka katika nyakati hizi, lakini Bwana anarehemu, Bwana anasamea kwa sababu watu hawaelewi. Lakini sasa kosa ni hiki, kama ilivyoandikwa, watu wangu huangamia kutokuwa na maarifa. Kwa sababu maarifa yanakosekana, maarifa ya kumlinda Mungu. Tunamlinda Mungu kupitia watumishi wake. Otre masali. Tunamlinda Mungu kupitia maombi. Tunamlinda Mungu, yani tunalinda Mungu ndani ya watumishi wa Mungu. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamuona. Hatuoni Mungu katika mwili, macho ya kimwili. Tunaona Mungu katika roho na kweli. Sasa katika roho na kweli, sio kila mmoja ambaye alipewa neema ya kumuona Mungu katika maono. Sio kila mmoja ambaye ameona Yesu Kristo, sura ya Yesu Kristo. Sio kila mmoja, ni wateule wa Mungu ndiye ambao walipokea hiyo neema. Lakini tunamuona Mungu, kila mmoja alipokea neema ya kumuona Mungu kupitia watumishi wake. Kupitia Petro Olatres, wana wa Israeli walimuona Mungu. Kupitia Paulo, mataifa yalimuona Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Oh kalalas, tre God, tre God, tre, tre God, lei tre, mo lei tre, si tre, mai tre tre, tre God, ala trim, ise kalalot. Asema Bwana wa majeshi, niko mahali hapa, niko mahali hapa, nimezingira mlima wa ukweli, nami nimezingira kila nyumba inayosikiliza mafundisho haya. Ambaye atazarau nimemdharau, ambaye amenipokea otrepkae, nami nimempokea, asema Bwana. Sitreplir. Mwenyezi Mungu, pokea sifa na utukufu zote, mali yote, elimu yote, hekima yote ikurudilie wewe ambaye Bwana ni mwanzo wa kila kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Tutasoma Waamuzi 14:5-6. Habari nyingine moja, Samsoni. Oh la latre Masai. Samsoni akateremka Timna pamoja na baba yake na mama yake. Walipofika kwenye mashamba ya mizabibu huko Timna, ghafla mwana wa simba akamjia akingurumia. Roho wa Bwana akaja juu yake kwa nguvu, naye akampasua yule simba kwa mikono yake bila silaha yoyote, kama vile mtu anayepasua mwana mbuzi. Wala hakumwambia baba yake wala mama yake aliyoyafanya. Simba anamkujia, iko mbele ya Samsoni na wateka simu. Samsoni akabana yule simba akampasua. Yaani amerarua mara pili. Huyu ni simba. Huyu ni simba. Samsoni alimrarua mara pili. Alimrarua kwenye mwili. Katika alikuwa ni mtu hapana, alikuwa ni Mungu. Si alimwezesha Samsoni. Mungu alikuwa anapigana pamoja na Samsoni kama vile alivyopigana pia na Daudi. Na ndio maana watu huwa wanasema kwamba Samsoni ndiye ambaye ndiye mtu wa kwanza nguvu. Hapana. Daudi alifanya maishara nyingi sana za nguvu zaidi hata ya Samsoni, zaidi na zaidi. Hata Yonathani naye amefanya ishara nyingi. Ni watu ambao walikuwa wanawezeshwa na Roho Mtakatifu. Huyu alikuwa ni Roho Mtakatifu katika nyakati hizi za wana wa Israeli. Mungu alitumika sana katika vita, kwa kuwa wana wa Israeli wengi, wa vijana wengi walikuwa wanapokea karama ya vita. Sekolotras, karama ya vita. Utakuta trematai, kuna andiko fulani, oh Mungu, setrikai. Kuna andiko fulani Musa, wana wa Israeli wanaenda kupigana vita, Musa anabaki ana fimbo. Sasa wakati wote Musa akinyoosha fimbo juu, wana wa Israeli wanafaulu. Musa akishusha fimbo chini, wana wa Israeli wanapigwa. Sasa kalalase trema ai. Aruni na mwingine wakaja wakamshikilia sasa mkono wa Musa. Musa yeye akakaa chini. Ndio yani Musa ashachoka, lakini mkono wake umebaki sasa umeshikwa na Aruni otre sala kodras.
Yaani wakati Musa alikuwa ananyosha mkono, ilikuwa ni ishara ya kumtukuza Mungu, yani ya kumuinua Mungu. Sasa wakati Musa anamuinua Mungu, Mungu pia anainuka ndani ya wanajeshi wote. Unaona, Tre Masai. Roho Mtakatifu ni wakati Mungu ameshuka ndani yetu, amejenga makao ndani yetu. Sasa Mungu anajenga makao ndani yako ndugu yangu, anajenga makao ndani yangu, ndani ya huyu, ndani ya huyu. Hii tepa, ila usimpe mipaka ndani yako. Utakaposema ya kwamba maombi yangu hayatapokea kibali, basi na utamwombea mtu asubuhi mpaka usiku, hautapokea kibali. Utakaposema ya kwamba miujiza imetendeka tu na manabii wa zamani na mitume wa zamani, basi maisha yako yote hautafanya muujiza. Mimi hapa nilipo nilikuwa ninapinga karama ya kuimba kwa lugha. Nasema hivi havikuandikwa hivi. Hii moja hii. Kuna nabii wa uongo ambaye nikamuona ananena, anaimba, ameimba kwa lugha. Sasa wakati natafsiri lugha hiyo, alikuwa anaimba ya kwamba sikujui, mimi Mungu sikujui. Yaani yeye anaimba kama vile anaonekana kama anamtukuza Mungu, lakini Mungu, yani huyu ni mtumishi wa Mungu, yani amewahi kutumika na Mungu. Karama hiyo kabisa alikuwa iko nayo, lakini baada ya Olatres baada ya kumpoteza Mungu, Mungu tena hamjui, amebaki na karama hiyo tu. So wakati huyu mtumishi wa Mungu anaimba, anabaki anaimba sikujui, mimi Mungu sikujui. Yaani Mungu anamwambia sikujui, lakini haelewi kwa sababu hana karama ya kutafsiri. Sasa mimi nilikuwa ninapinga wakati ninamuona, wakati kabla sijapokea Roho Mtakatifu wa kutafsiri, kabla sijapokea karama ya kutafsiri, Edremalalase trokotana nate kasai. Nimekuwa napinga na haviendani na maandiko, haviko ndani ya Biblia. Lakini siku ambayo mimi nipokee uamsho, sikuimba kwa lugha hapana, lakini ndani ya miezi hiyo kadhaa, kuna siku Roho Bwana kanitoa chumbani, akawa barazani, akanitembeza barazani, na nilikuwa ninaimba kwa lugha kwa dakika hata 20, nilikuwa ninaimba tu lugha za malaika. Na Bwana akaniambia andika nyimbo hizi Trekalas, nawe utafundisha wanangu nyimbo hizi, wakati watakuwa wanaziimba nitakuwa ninafanya miujiza makuu maajabu. Hise katrali. Haleluya, haleluya. Kuna makarama nyingi ambazo hazikuandikwa katika ile Wakorinto wa kwanza 12, lakini haijamaanisha kwamba eti sio karama. Olatrice God Malalai. Kuna makarama nyingi ambazo zimetumika zamani sana, lakini tena hazitumiki kwa sababu watu hawajali nazo. Yani watu wanaenda vita, hawataomba Mungu ya kwamba awawezeshe kwenye vita, na ndiyo kosa hii. Watu hata kupika watapika, lakini hawatawezesha Mungu niwezeshe nipike chakula ambacho kina. Ndio maana wengi mtapika pika vyakula ambavyo haviendani hata na mambo ya kiroho. Wakati sasa unayo karama ya kupika, Roho wa Bwana hatachagua vyakula ambavyo ni vya unajisi, vyakula ambavyo vinapunguza uwepo. Roho wa Bwana atakuongoza katika vyakula ambavyo vinaendana na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaweza akafanya kupitia mikono yako ndugu yangu, kupitia macho yako, kupitia akili yako. Oh, katrematase tragod. Kuna vitu vingi sana hata kupitia elimu yako. Yani elimu yako Mungu anaweza akafanya vitu vingi sana, lakini mruhusu, mruhusu. Ndio maana Samsoni aliomba, oh Latrice, mara moja, mara moja Bwana nijaze nguvu tena, mara moja tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hapa tumeona Daudi amemshinda Filisti kwa jiwe, na sio Mfilisti wa kawaida. Lotrepai lokalai. Kuna siku tulikuwa tunazingirwa na mapepo humu. Siku hiyo tumeshambuliwa na baadhi ya wachawi hata 20 na walikuwa wanazingira nyumba mzima. Siku hiyo kulipita pepo mkubwa hapa ambaye mguu wake ukanipita hapa, yani ni lumtu lukubwa, mguu wake ukanipita hapa. Tre God. Ndio maana wanasema nyinyi ambao mnalilia jicho, msililie sana na wakati hamuko tayari, msililie sana na wakati amuombi, kwa sababu vitu ambavyo unaweza kuviona vitakuangusha tena katika huduma yako. Lakini unapoelewa ya kwamba mimi ndani yangu nina Mungu, na Mungu hakuna siku hata moja anaweza akaogopa pepo, kwa sababu pepo ni malaika ambaye alitupwa. Alitupwa na Mungu baada ya kuasi, Nayo malaika akapoteza uungu wake, akabaki kuwa pepo, akachukua umbili ya kipepo. Sasa ni aje nitaogopa pepo? Ni aje nitaogopa magonjwa? Ni aje nitaogopa nyama? Ni aje nitaogopa hiki? Ni aje nitaogopa nyoka wakati ninaye Roho wa Mungu ndani yangu? Ndio maana hata wakati nyoka amemuuma Paulo, Paulo amemwangalia, akamchukua, akamtupa, akabaki hivi tu. Wale wenyeji wanamwangalia, huyu aliasi Mungu huyu, tungojee kwanza afariki. Hakufariki. Rekalapai otrekase, pokea sifa, kimbilio wa vita. Anaitwa kimbilio wa vita. Tuna sababu ya kumuita kimbilio wa vita. Sasa unamuita Mungu kimbilio wa vita, kimbilio wa vita, ila unampa Mungu ndani yako mipaka ya kwamba aweza akakuwezesha katika vita. Setre pale God. Bwana asifiwe sana. Mungu tena anatumika sana tena katika ufundi. Tutasoma katika Kutoka 31 mstari wake wa 3. Inasema ya kwamba ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama nimechagua Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri, mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza Roho wa Mungu pamoja na ustadi, uwezo na ujuzi katika aina zote za ufundi. Wakati Mungu anajenga yake hema takatifu, wakati anajenga zile taa saba zile, wakati trekalalas zimetumikiwa katika perfection, hazikuwa zina kasoro yoyote ile, yani zilikuwa katika alignment moja. Oh, la matrim trekasalai. Mungu alikuwa anawezesha wafundi wote, akawajaza na karama za ufundi. Mungu anasema nimewajaza na Roho wa Mungu, yaani kusema nitatumika pamoja nao. Watakapokuwa wanashona, nitakuwa ninashona pamoja nao. Watakapokuwa wanaunga hivyo wanafunga funga hivyo hizo dhahabu, nitakuwa pamoja na oh la lase. Mungu ashindwi, ndugu yangu. Katika kazi yako mwite Mungu ajizirishe. Hata kulima mwite Mungu ajizirishe. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika kila kitu mwite Mungu ajizirishe. Ninakwambia ukweli, nina mashuhuda, ninaweza nikaanza asubuhi mpaka usiku jinsi Mungu huwa anajizirisha ndani ya kila kitu. Unaweza ukashangaa na unaweza ukasema hapana, umeanza kudanganya. Ila kamwe sitadanganya hapa katika mlima wa ukweli. Repa dri la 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 setretakantim. Haleluya, oh haleluya. Bwana akawezesha hao mafundi katika utungaji. Utungaji, sijui niseme nini. Unaweza ukajikuta unatumikia Mungu kwa haki na kweli, na yani unaweza ukajikuta wakati unatumika na Mungu vizuri, kazi unaifanya vizuri, lakini wakati unapungukia Mungu, kazi unaanza kuifanya vibaya. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anakuwezesha katika kazi yako. Sasa wengi kwa sababu hatumruhusu Mungu, hatutasikia hata ule uwepo wa Mungu hakituwezesha. Tutaona kama ni sisi tu, kama ni sisi. Hapana ndugu yangu, huyo ni Mungu anakuwezesha. Haleluya, tremakai. Ndio maana kuna hata wale ambao walipokea karama ya kupika, kuna ambao walipokea karama ya kufyagia tu. Yaani wakati anafyagia hiyo siku malaika watafika ibadani. Wakati mwingine amefyagia, kuna kauchafu pale, kuna kauchafu, lakini wakati anafyagia, na hicho ndio kibali chako cha kukufikisha mbinguni, ni kufyagia yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Okalas, ni kufyagia yako. Kuna wengine ambao walipewa karama ya kumsomea mhubiri maandiko, na hiyo ndio karama yao, kuhubiri hawawezi, lakini wanaposomea mhubiri maandiko unabarikiwa.
Hauwezi ukalala kanisani. Hiyo ndiyo karama yao. Sasa wengi wamempa Roho Mtakatifu mipaka kusema ya kwamba Roho Mtakatifu ana karama 9 tu. Yaani Mungu kabisa anaweza vitu vitisa basi. Kabisa unaamini na moyo wako wote, Mungu anaweza vitu vitisa tu. Yaani Mungu tu anaweza unabii, anaweza ufunuo, anaweza upambanuzi, anaweza katrekalalai, Mungu akuniruhusu niendelee. Lakini unapoelewa ya kwamba Mungu zile ni karama tu ambazo zinahusika sana na kulijenga kanisa la Mungu, yale zinahusika sana, hizo ndio ambazo zinajenga waumini katika utakatifu. Lakini kuna zingine pia ambazo pia zinatujenga na zinatuhimiza katika utakatifu, hata nyumbani zinatuhimiza. Kuna somo ambalo nitafundisha kuhusu chakula cha Mkristo, linakuja, kama sio kesho itakuwa ni kesho yake, linakuja. Bwana niwezeshe. Katika ufundi holaladrekai, Bwana aliwezesha wana wa Israeli, na sio hapa tu. Mara nyingi wakati mfalme alikuwa anataka mjengee Mungu jengo fulani, na ndio maana hata majengo za zamani, hata jengo ambazo amelijenga Suleiman hadi hivi likingalieko, ni kwa sababu lilijengwa na watu ambao walikuwa wanawezeshwa na karama ya Mungu ambayo ni karama ya ujenzi, ya ufundi, karama wala matrese manai ya kujenga. Neno limelipotea, ila Bwana niwezeshe. Roho Mtakatifu hana mipaka, ndugu yangu. Sete kalalasi mola la ai. Katika pia hata miujiza, katika hata miujiza Roho Mtakatifu hana mipaka. Matendo 19 mstari wake wa 11 mpaka 12 inasema ya kwamba Mungu akafanya miujiza mingi isiyo ya kawaida kwa mkono wa Paulo, hivi kwamba leso au vitambaa vilivyokuwa vimemgusa mwili wa Paulo viliwekwa juu ya wagonjwa, nao wakapona wagonjwa ya magonjwa yao, na pepo wachafu wakawatoka. Pepo chafu, magonjwa, hola ladri Masai, magonjwa ambayo imesumbua mtu kwa muda mrefu, walikuwa wakichukua, yani imani. Wape watu wako imani, e Mungu. Unaona wanakuja, yani mtu anakuja na kata Paulo vazi, anaenda kimbia na vazi kwa imani tu, anaelewa kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye anatumika na Paulo, huyu Mungu wa mbinguni, huyu hana mipaka, anakuja na vazi hilo anamwekea mgonjwa na mgonjwa anapona. Yeah, see God. Lalasi ratrakatali mola la seka see the God. Oh, lalasi, kuna watumishi wa Mungu hata vivuli vyao vinapopita mtu mwenye mapepo, mapepo yanacharuka. Hata kuna baadhi ya vazi zangu hapa, wakati mtu analibana na wakati ameweka imani ya kupokea, utakuta anafurikwa na Roho Mtakatifu. Wakati au kumpa Mungu ndani yako mipaka, utaona maajabu ndani ya maisha yako. Kunaweza kuwa wengi ambao wameitwa Lotrecaselare katika wito kabisa mkubwa sana, wengi wanaweza kaitwa, lakini kutakuwa mmoja ambaye hatampa Mungu mipaka, hatampa Roho Mtakatifu mipaka, na ndiye ambaye atapokea vyao wote. Sijawahi kabisa kusema eti ya kwamba sina uwezo wa kusimamisha mvua. Kuna mara mvua itanyesha na itasema, wewe mvua, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu simama. Baada ya dakika moja itaisha. Kuna wakati nilikuwa Afrika, siku hiyo nikumbuke vizuri, siku hiyo ninatoka kwa ndugu yangu. Sasa ninarudia mahali ambapo nimekuwa pale kwenye chumba cha maombi. Sasa mke wangu akaniambia kwamba nije ninamnunulia huyu manyama wa kuchomewa hapo, anatoka kwenye kifungo. Sasa nimekuwa nina begi yangu la mgongoni. Kwenye begi yangu nimekuwa na vitabu vyangu vya Biblia, kitabu changu pia cha mandoto na maono.
Sasa wakati niko barabarani, mvua ikaanza kunyesha. Kwa imani nikamwomba Mungu, otekalalas, mvua hii uisimamishe kunyeshe wakati nitafika mahali ambapo hakuna mvua. Na kuambia ndugu yangu, nimetembea kwa dakika kama sio 15 au 20. Nikafika sasa mahali hapo ambapo walikuwa wanauzisha hayo manyama. Mimi kuingia, yani pale nilipokanyaga huko Kalalasi, nilipokanyaga ndani ya nyumba hiyo, mvua hiyo siku imetiririka. Nitatafuta video ya hiyo siku. Hiyo siku nimekuwa nina rekodi nje. Ola trematas. Siku hiyo kulinyesha mvua, yani mimi kukanyaga tu ndani, kulinyesha mvua ya hatari. Sio eti imeanza tena kidogo, kumenyesha mvua ya hatari. Kupitia matope Bwana Yesu aliponya, kwa kuwa Roho mwenyewe aliponya kupitia matope. Kutufundisha ya kwamba sisi nao hata kupitia matope tunaweza tukaponya. Sasa kuna wachungaji wengi sana ambao wanaitwa eo ndio wa kweli. Ndio ninawasapoti wachungaji hawa, lakini tena si wasapoti kwa sababu hawafundishi kwenye njia nzuri. Kuna wachungaji ambao wanapinga uponyaji wa maji, wanapinga kabisa. Hamjasoma maandiko kisima cha Betsaida? Hamjasoma? Hamjasoma maandiko Letrase, mto wa Yordani ulivyomponya Naaman? Hamjasoma? Hamjasoma maandiko katika kitabu cha Yakobo Olalatri ya kwamba wazee wakati wanaona mgonjwa na wampake mafuta? Hamjasoma hayo yote maandiko? Roho Mtakatifu anaweza akaponya kupitia maji, kupitia mafuta, kupitia matope, kupitia chumvi, kupitia nini. Lakini sasa kuna hasara kubwa katika vitu hivi. Ndio maana tuwe makini sana, tusiamini kila mtumishi wa Mungu ambaye anatuletea maji. Kuna maji nyingi sana ambazo zinasambaratika, hasa Tanzania, hasa Nigeria, hasa Otrekalalasi. Bwana nikumbushe. Najua Zimbabwe nayo inaweza kuwa ni nchi nyingine ya manabii wa uongo kama sikosei. Hizo manchi hizo, kwa sababu hizo nchi zinaongoza kwa manabii na walimu wa uongo, zinaongoza sana. Ndio maana tuwe makini sana. Ndio maana huwa nasema ndugu yangu, kabla yani unapomsikia mtumishi wa Mungu, kabla haujaenda kwake, kabla haujamfikia, kabla haujamruhusu akugusa, ingia kwenye kifungo hata cha siku 3, ukimwomba Mungu akufunulie ndoto hata moja, hata sign. Ndani ya hiyo siku 3, hata dhamiri zako utakuta umepoteza hata ile hamu ya kwenda kumtembelea. Usiwe rahisi kutukana, usiwe rahisi kusema huyu ni wa uongo, usiwe rahisi, lakini uwe makini sana, kwa kuwa maandiko yanaweka wazi tuwe wapole kama ua, lakini waerevu kama nyoka. Yaani tunapofika tunachunguza, huyu ni uongo huyu, tunatoka. Lakini tutoke pia kwa upole, sio tunatoka wewe ni nabii wa uongo, tunatoka wapo, huyu ni ujinga. Bwana aturehemu sana. Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu anaweza akaponya hata kupitia mwimbo. Kuna siku kuna mtu ambaye alikuwa anafungwa na mapepo hapa hapa kwenye mlima wa ukweli. Mtu huyo Bwana akaniambia kwamba kesho nitamfungua. Bwana akaniambia kesho nitamfungua. Ingali mwanzo mwanzo nimeanza kusikia, nimeanza kuelewa sauti ya Mungu wakati Mungu anasema na mimi. Nikasema, mtu huyu sawa. Lakini mtu huyu ashatembea mahali pengine ambapo kuna watumishi wa Mungu ambao wanajulikana, ambao wewe umetumika nao kwa muda mrefu. Sasa mimi wa siku hizi, ila nikaweka imani Bwana hatashindwa. Lakini alipofika yeye, basi wakajipanga. Nilipoanza kumwambia, kwa sababu unajua kuna watu ambao hawapendagi mapepo ya charuke, na kuna watu sasa wataweka aibu au watapeleka. Sasa mtu huyu akuweka imani, nikajaribu kumwombea, Roho Bwana akanifunga akasema ya kwamba usimwombee tena, hana imani. Three God. Nikaama kwa mwingine.
Lakini sasa nilipokuwa hapo ninapiga ngoma. Ninapiga ngoma, watu wanaimba, watu wanaimba, watu wanaimba. Siku hiyo akapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaja juu yake naye akaanza kucheza. Ilikuwa ni mara kwanza yake amejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana akaniambia kwamba nimemfungua kupitia mwimbo huu, kwa kuwa ameweka imani ndani ya mwimbo. Olalasi, wakati unaimba mwimbo Yesu ni wangu wa uzima wa milele, Odresali, amini ya kwamba Yesu anakupa uzima na milele na milele atakuwa pamoja na wewe. Wakati unaimba mwimbo anaweza, anaweza yote, anaweza, amini ya kwamba anaweza na ashindwi. Kama una magonjwa, amini ya kwamba anaweza na kukuponya, atakuponya. Notre alalas. Kwa sababu manyimbo hazo ambazo huwa tunaimba, manyimbo ambazo zinadumu kwa muda mrefu, ni nyimbo ambazo zimeimbiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Yaani ni nyimbo ambazo zimeletwa na malaika, ni nyimbo ambazo zimefundishwa na Mungu mwenyewe, ni nyimbo ambazo zimefunuliwa kwenye mandoto, yaani zimeletwa katika ulimwengu wa roho, na ndio maana sio rahisi kwa hizo nyimbo kupotea. Utakuta nani anapenda watoto, ni kamwimbo ka zamani sana, lakini mpaka hivi tunakajua kwa sababu zimeletwa na Mungu. Sasa odre malalase, nani anapenda watoto? Unapoimbia huyo mwimbo watoto, amini ya kwamba ndani ya huyo mwimbo kuna ulinzi juu ya watoto. Rekatabai setre marayai oh la yatre katas. Haleluya, haleluya. Idre kas. Bwana, ninaona taa yako mbele yangu, si ninaona jua mote kalasi drekai, nayo jua inazunguka ulimwengu. Not unaona vema mwanangu, se trepai notre eye. Ninazingira, ninazingira, ninazingira ulimwengu kwa taa kubwa, wale ambao wanashuka magotini na wananililia. Se katre ai, ninawaokoa mimi Mungu. Nitre ai, ninaonyesha mwanga, ninawafunulia vingi kupitia ndoto na maono. Niko ninatenda, mwaka huu nitatenda, nitaokoa wengi, isipokuwa wengi wataanguka, pia wengi nitawaponya, wengi nitawatembelea watakapoweka imani, asema Bwana. Bwana, shukuru kwa ufunuo wako ambao umeuleta. Upokee sifa na utukufu milele na milele katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Say God. Bwana, ninaona mtu ambaye kama anasonga trailer. Noah, ndio umeona vema mwanangu Molalat, niko ninaandaa chakula kingi sana katika mlima wangu wa ukweli ambacho kitajenga wengi. Treka, waweke imani na wapende sana kusikiliza neno, kwa kuwa wengi nitawainua. Kuna watumishi wengi sana ambao niko ninawaleta kuwadhibitisha katika utumishi wao kupitia mafundisho ambayo nitakuwa ninayaweka hapa kwenye mlima wa ukweli. Wengi nitawadhibitisha. Lese dream, I like dream. Wengi nitawadhibitisha, asema Bwana. Asante Yesu Kristo kwa ufunuo wako. Asante Bwana kwa maono yako matakatifu. Ninashukuru kwa yote, kwa miujiza, kwa nguvu, oh lalas, kwa elimu yote ambayo ulinipa kwa bure. Motrekas, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Oh laladre matis. Mungu hashindwi yani hata kidogo. Wakati ninaweka imani ya kwamba wewe taa utakapong'aa uwe na uponyaji ndani yako. Na wakati Mungu amenithibitisha kuwa na mamlaka, hakika huyu taa atakapowashwa, na kama kuna mgonjwa hapa, taa itawaka, mwanga ukimpiga mgonjwa, mgonjwa atapona. Unapoweka hiyo imani ya kwamba unaposema neno umesema pamoja na Mungu, kwa kuwa mwanadamu umepewa mamlaka. Wakati unatembea sambamba na Mungu, usitembee na Mungu wako na wewe uko kwenye dhambi. Usitembee na Mungu wako na wewe ni muoga. Usitembee na Mungu wako na wewe una wasiwasi, una imani yaba. Usitembee na Mungu trehelo trai. Usitembee na Mungu wakati unampa mipaka. Usitembee na Mungu wakati ukingali mtu mwenye masengenyo. Usitembee na Mungu wakati ukingali mwenye hasira. Usitembee na Mungu wakati haufurahii mafanikio ya wengine.
Usitembee na Mungu wakati hauko tayari kufa kwa ajili yake. Kwa sababu wengi wenu mnatembea na Mungu kwa sababu Mungu alimwahidi mazuri tu. Kwa sababu andiko fulani limesema niite nami nitaitika. Sasa wakati wa shida yako unaenda kusoma andiko hilo likufariji. Acha unafiki wewe mwanadamu. Acha unafiki. Tembea na Mungu na moyo wako wote bila kumpa mipaka yoyote, bila kusema ya kwamba Mungu hiki anaweza, hiki hawezi, hiki bila kufanya hivyo, bali kutembelea kadiri na sauti yake na kuamini ya kwamba yale yote aliyoyasema katika maandiko matakatifu ni sauti yake na yote yanawezekana wakati anayathibitisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, tre God. Tutaendelea na somo letu. Bwana asifiwe. Mungu anatenda tena sana katika miujiza isiyoeleweka. Tunazoea wachawi ndio ambao wanapotea, wanatokea hapa, wanapotea. Hayo yote mambo Mungu ndiye ambaye ameanzisha. Kama ni kupaa, mchawi anapaa, wanapaa kupitia bwao bumaungo. Kuna ushuhuda mkubwa kama ni Minembwe, kama siku, kama ni sijui na nimesahau ka nchi yako kwenye nchi ya Fizi Kongo. Wakati nchi ya Kongo imempokea Yesu Kristo, wakati ilipokea uamsho wa Roho Mtakatifu, kuna kamji kazima ambapo na kuna ushuhuda watu kazana hivyo kingali wanaishi. Watu walipaa kama mandege, wakapaa juu kabisa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Na mti ukaola lase, mti ukacheza, mti ukacheza. Oh, kadre malalari God. Mti ukacheza, mti ukacheza, mti ukacheza. Mola lasi tikai. Mti ukacheza kabisa, mti ukamchezea Mungu. Mola, uwepo wa Mungu walalasi, wakati Mungu anatumika kwa njia kubwa, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka. Wakati Mungu amekuletea mtu ambaye ana uwepo, Mungu anakuletea mtumishi wa Mungu ambaye ana viwango vya juu, ondoa hofu, ondoa imani haba. Tre God, la matir. Bwana Yesu Kristo olalase, ambaye anayeishi ndani yetu, olalase, hashindwi na kitu. More, wewe ambaye unasimamia chumba cha maombi, unasimamia kanisa, wakati kuna mgonjwa ametoka mbali kabisa, amekuja na imani, ujue ya kwamba kama amekuja kwako umuombee. Amekuja na imani, usiseme ya kwamba hii sio kazi yangu, hii ni kazi ya mwingine. Kama amekuja kwako mara nyingi ameletwa na Mungu. Usimpe huyo Mungu ambaye amekuweka hapo mipaka, bali mwekee mikono na treai, Mungu apate kutenda. See God alimatri. Tutaendelea na somo letu katika kitabu cha Matendo. Matendo sura ya 19. Bwana terehemu. Matendo 8:39 inasema ya kwamba nao walipopanda kutoka kwenye maji, ghafla Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, naye tawashi hakumuona tena, lakini akaenda zake akifurahi. Wakati Filipo alimkutaga huyu towashi ambaye alikuwa ni Muethiopia, anasoma andiko la Isaya 57. Sasa alipokuwa anasoma, yani Roho Bwana kama amemfikisha hapo tu, Filipo anafika hapo anamkuta Filipo akamuuliza, unajua huyu ambaye unamsoma hapo? Akasema simjui, lakini yani kama amefurahiwa nayo sana maneno ambayo alikuwa anayasoma. Drekas elmalari isekai. So wakati anasoma Filipo akamhubiria Injili. Filipo akamhubiria Injili, akamwambia ambao unamsoma hapo ni Yesu Kristo wa Nazareti, Lord Malai, ambaye ni Yesu Kristo Mungu wa mbinguni. Oh kai.
Na kumfikia huyu Yesu Kristo, oh, lalase la tras, kupokea uzima milele, itakupaswa ubatizwe. Nyinyi ambao mnakataa kubatizwa hamtafika mbinguni, molalasi, hamtapokea kibali hata kidogo. Mbatizweni wakati mnakubali Yesu ni Bwana, batizweni na acheni maovu yenu na msiogope nikibatizwa. Kubatizwa ni moyo wa mtu ndiye ambaye unabatizwa, setrekali, sio eti mwili umebatizwa. Ni moyo wa mtu ndiye ambaye unabatizwa. Wakati moyo wako umebatizwa, mwili pia nao utabatizwa. Wakati moyo wako umeondoa uchafu, kubatizwa ni usafisho wa mwili. Umeondoa uchafu, umekufa kabisa, umetengenezwa upya, umekuwa kiumbe kipya. Mtu huyu towashi akabatizwa, lakini alipoinuliwa na Filipo hakumwona tena Filipo. Filipo alipotea. Biblia inatuambia kwamba Filipo alijikuta iko mahali pengine. Kuna ushuhuda fulani ambao nilikuwa ninasikia wakati nimekuwa Afrika. Kuna mama ambaye alikuwa ana uwezo wa kuzungumza na mtu katika nchi nyingine kiroho. Yes, Lord. Kama simu vile, kama gisi huwa unachukua simu unasema alo, yeye naye katika ulimwengu wa roho itakuwa katika ulimwengu wa roho na anazungumza na mtu. Kama huyo mtu naye amejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hana mipaka. Wakati unamtafuta Mungu, wakati wewe naye pia unaye Roho ila unaye Roho Mtakatifu, hata kuwa ana mipaka. Usitarajia kwamba unapinga muujiza, unapinga kunena kwa lugha, unapinga maji yaweze kuponya, yeti ya kwamba kuna siku utaponya na maji. La hasha. Usitarajia kwamba unapinga hiki, unapinga labda kuna siku la hasha. Kama nilipokea neema hiyo ya kuimba kwa lugha, ni neema tu Mungu alikuwa anataka nithibitishie kwamba hana mipaka. Ndio maana ili neno huwa ninalisema sana, kwa sababu Mungu aliponifundisha kwamba hana mipaka akaniwezesha sasa zaidi. Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo nimekuwa nadhani labda vitatokea nisha kwa miaka 30 na vingine labda nitakuwa miaka 40, lakini vimekuja ghafla. Oh, kalalase, nami nikajikuta wagonjwa wameanza kupona, najikuta watasa wanaanza kuzaa, najikuta maotrelai mapepo yameanza kucharuka, najikuta unabii mbalimbali. Oh, nikaja kuelewa vizuri, nikaja kuelewa. Tutasoma pia katika kitabu cha Luka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. O kadre ai kala matrim. Luka 24:31 mpaka 32 inasema ya kwamba ndipo macho yao yakafumbuliwa, nao wakamtambua, naye akatoweka machoni pao, hawakumuona tena. Wakaulizana wao kwa wao, je, mioyo yetu haikuwaka kwa furaha ndani yetu alipokuwa anazungumza nasi njiani na kutufafanulia maandiko? Hapa wanafunzi wa Yesu Kristo wanatembea na Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo amewapofusha macho. Yaani yeo kabisa hawajui kama huyu ni Yesu Kristo. Wanaona kama ni mwingine mtu wa kawaida, lakini ni sura ya Yesu Kristo ile ile. Lakini kwa muujiza wa Bwana kila mtu kabisa aoni ile sura kama ni sura ya Mungu wetu wa mbinguni. Oh, ya malasi, pokea sifa usiyeshindwa, e Mungu wa mbinguni. Sasa wakati ameanza kuwalaumu, wakafumbuliwa macho, wakajua huyu ni Yesu. Lakini walipojua akapotea, hakumuona tena. Hasa huyu ni Roho Mtakatifu anadhibitisha utendakazi wake. Yaani wakati Mungu wa mbinguni, yaani wakati Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba miujiza zaidi mutayafanya mutakapoamini, hakukuwa anatania. Mnadhani labda anatania, labda mnadhani anatania. Haikukuwa ni mizaa, hayakukuwa ni masiala. Mungu ni Mungu ambaye anasema neno kwa uhakika. Mungu akisema acha hiki, acha. Wakati andiko ya Mungu inasema usivae hiki, usifanye hiki, usimtukane Mungu wako. Kuna wengi ambao mlibadilisha muonekano wenu, mnabadilisha mavazi zenu.
Lakini mnashindwa kuelewa ya kwamba mumemtukana Mungu wenu kwa kubadilisha vile ambavyo yeye alikuwa anamuumba kwa uzuri, alikuwa anamuumba kwa ukamilifu. Nyinyi mlikataa uumbaji wake. Bwana turehemu sana. Roho Mtakatifu, yani kama jinsi wachawi wanapotea hapa, wanatokea hapa, wanapotea hapa, wanatokea hapa, anapotea, atakuwa ndani ya nyumba yako au muone. Roho Mtakatifu naye ana uwezo wa kukuficha wakati wa vita, wanajeshi wasikuone. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuficha, oh lalasi, wakati wa vita, drelos, wachawi wasikuone. Kuna ushuhuda ambao uko kwenye YouTube wa mtumishi Mesha, kama jina langu yeye naye alikuwa anashuhudia ni wakati Latres, watumishi wa Mungu, wakati huo alikuwa yuko Muislamu, lakini watumishi wa Mungu wakaja na wakaanza kulihubiri Injili. Sasa yeye kwa sababu wakati huo alikuwa ni shehe, alikuwa ni kijana shehe, na mara nyingi wa shehe wote ni wachawi wachawi. Nyinyi Waislamu wengi wenu ni wachawi. So wakati huo ilikuwa ni NS, wakakusanyika wachawi wa mashehe. Lakini wakati au mashehe walikuwa wanataka waende sehemu ambapo au watumishi wa Mungu walikuwa wanaikaa. Siku walipoenda walikuta sehemu ambapo kuna nyumba, hakuna nyumba. Kama kuna mawe tu. Siku nyingine walipoenda wakakuta kuna mlima. Wakajaribu kupanda huyo mlima na nguvu zao za giza. Wakaja wakaona nyuma ya huyo mlima kuna mtu anacheza na mpira. Sijui kama Kiswahili kama wanasema daladala, yani ana drib, sio kudribble, lakini mnanielewa. Mungu anaweza akakuficha, akakupoteza. Anaweza akapoteza nyumba yako. Wakati wote wachawi wanafika usiku, hawataona tena nyumba yako. Wanakuta sehemu ambapo kuna nyumba, wanakuta kuna malaika. Ese katrali. Nyumba iko wapi? Watakimbizwa siku hiyo, watakimbizwa, hawatalala kwa amani. Ndio maana unakuta mtu salamu zake zimebadilika. Mtu anakukasirikia bila sababu, ameanza kukasirikia bila sababu. Mtu ameanza kuongea na wewe kama vile tena sio kwenye njia ya kiurafiki, kwenye njia ya kiunafiki. Alikuja kwako usiku, lakini ulimpiga, hakujua kama ulimpiga. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukutoa hapa na akakufikisha hapa kiurahisi. Bwana alinde imani yenu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tena ana uwezo wa kumweka mtu awe bubu. Yaani Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuweka mlemavu, anakufunga mkono na hautatikisa mkono wako. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukufunga miguu, hautatembea. Kama ushuhuda wangu nilivyomwambia ya kwamba wakati ningali ndani ya wito, au tuseme tu hata baada ya wito, Roho Mtakatifu alikuwa ameanza kunifunga funga sana. Kuna siku hakika, kuna siku nimepigwa mgongo. Kwa sababu mara nyingi wakati mtu anawekwa katika kitanda cha utawa, hatapigwa vingine, hata mara nyingi huwa ni miguu, atapigwa ganzi sana kwenye miguu. Roho Mtakatifu atamvunja miguu ili anyenyekee apate kumfundisha. Sasa mimi sikupigwa miguu, ila nimepigwa mgongo. Mgongo nikawa kama nimepigwa ama. Nikasema, wachawi wameniweza. Wameniwezaje? Bwana akasema, usilaumu mchawi, ni mimi ndiye ambaye nimekuweka hapa. Roho Mtakatifu anaweza kukufunga. Roho Mtakatifu anaweza kafunga macho. Kama mlivyoona hapo nimefunga macho, haikuwa kupenda yangu, ni Roho Mtakatifu amefunga macho yangu, alikuwa anataka nionyeshe ufunuo fulani. No, hata sasa hivi Roho Mtakatifu anafunua molalai. Kuna mimea ambayo inaota, ehe la tres, kuna mti ola la setraka, kuna miti ambayo inanizunguka hapa. Oh, la la rikatai. It, yani kuna mimea hapa, kuna mimea ambayo inanizunguka katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu ana uwezo Sijui hata yaani, kuna vitu ambavyo Bwana anaweza kuchukua ulimi wako na akautoa nje, unabaki hivi kama mtu ambaye ana akili sawa. Wakati Bwana alikuwa anajenga makao ndani yangu, siku nilipopokea Roho Mtakatifu au uamsho wa Roho Mtakatifu, nimekuwa niko hivi. Wakati namaliza kuomba, nitakuta mdomo wangu unaanza hivi. Sasa kwa watu ambao hawajaelewa, mtoto ameanza kuharibika, mapepo haya, au nitakuta mdomo wangu unaenda hivi. Yaani ni mambo kama vile, lakini wakati Bwana wa majeshi ndio maana nasemaga wakati Mungu anajenga makao ndani yako, hiko anashona mdomo wako pamoja na mdomo wake. Kama wewe ni nabii, anashona mdomo wako pamoja na mdomo wake. Kama wewe una karama ya kuombea wagonjwa, iko anashona mikono yako pamoja na mikono yake, ili wakati unaposhika mgonjwa, magonjwa hayo yote yaondoke. Sasa kuna wale ambao wamempa Mungu mipaka kuliko uamini ya kwamba kweli mikono yao imepewa mamlaka. Wakati Mungu ameanza kushona, Mungu akushona mpaka mwisho. Mungu ameshona, amebaki kipande tu. Ndio maana itabidi waombe sana mpaka sasa karama hiyo itumike. Lakini wakati unaamini kabisa na moyo wako wote, Mungu atashona yeye mzima. Ndio maana huwa nasema jambo hili sana. Muda kwa muda ninaweza nikatabiri. Muda kwa muda ninapokea ufunuo. Hata sasa hivi Tregas mbele hapa kuna kibao hivi keupe. Kuna kibao cheupe Tregod lies. Sasa kuna mkono ambao unaandika. Unaandika. No, Bwana anasema ya kwamba kuna wengi wenu ambao mambo haya hamkukuwa mnayajua, lakini leo anaanza kuandika lotre sala. Ni elimu ambayo itaikana nyinyi maisha yenu yote. Mungu, pokea sifa na utukufu kwa ufunuo wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Na hata karama ya macho, ndio maana unaona kuna muda nitaona macho yako wazi, lakini kuna muda pia nitaona macho yamefungwa. Ni kwa sababu hata mimi kuna kwa sababu hauwezi ukapenda uoneone kila saa, kila saa, kila saa. Utaona vitu vingi sana. Sasa wakati uko karibu sote kale, wakati uko karibu sana na Mungu, kuna mambo ambayo unaweza ukajadiliana na Mungu. Na ndio maana wakati mtu amepokea neema ya kuona na alikuwa bado hajawa karibu sana na Mungu, ndio maana unaona mtu amefikia mpaka kwenye hatua ya kuchanganikiwa. Oh, amechanganikiwa, hakuwa ni Mungu, ilikuwa ni mapepo. Sio eti ilikuwa ni mapepo. Mtu huyo alikuwa bado hajapata neema, yani alikuwa bado hajamtafuta Mungu. Yani hajachukua muda wake anamuomba Mungu kwa muda mrefu, hajachukua muda wake anamtafuta Mungu. Sasa wakati unachukua muda mrefu kwanza ukimuomba Mungu, yani unamtafuta Mungu kabla Mungu hajakupa kile ambacho unamuomba. Nyinyi ambao unatamani sana karama ya rohoni, unatamani sana kunena kwa lugha, unatamani sana kutabiri, kwanza cha msingi ni kuelewa kwanza karama hiyo ina umuhimu gani ndani ya kanisa la Bwana. Wengi huwa wanatamani sana kunena kwa lugha, lakini ninapowauliza ya kwamba mnajua kwa nini huwa ninanena kwa lugha sana, au kwa nini mpaka Paulo ameandika ninamshukuru Mungu ninanena kwa lugha zaidi yenu nyinyi wote. Mnajua kwa nini Mungu huwaga anampa mwanadamu hii karama, au kwa nini karama hii ndiyo ambayo inatumika sana na watumishi wa Mungu ambao wana viwango vya juu? Wengi hawajui. Yaani wengi huwa wanadhani ya kwamba tu ni lugha tofauti tu. Hapana. Karama ya kunena kwa lugha ni lugha ambayo inakujenga, inakuweka wewe pamoja na Mungu. Sasa wakati umepewa viwango vingine tofauti vya kunena kwa lugha, unaweza pia sasa ukajenga pia na kanisa.
kupitia lugha. Sasa wakati umepewa karama ya, yani hiyo sasa imekuwa karama nyingi, yani hiyo ni karama, hiyo ni kiwango sasa cha kutabiri katika lugha. Sasa wakati unapewa karama ya kutabiri katika lugha, utamuomba Mungu sasa akupe pia karama ya kutafsiri, kwa sababu mara nyingi utakuwa unatabiri na haujui kama unatabiri. Yani utajikuta unashindwa kujizuia. Ni kwa sababu Mungu anazungumza kupitia mdomo wako katika lugha ya kiroho. Lakini sasa wakati hatuna mtafsiri, unatoa maujumbe mengi sana, ila watu hawakuelewi, watu hawakusikii. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni bora ukae kimya. Ni bora ukae kimya. Ni bora ukae kimya. Trey God alalas. Wakati uko karibu sana na Mungu, utaelewa umuhimu wa Mungu. Wakati uko karibu sana, oh la matre sai, na Mungu, utaelewa mamlaka ya Mungu. Wakati utamheshimu Mungu sana. Bwana wezesha ndugu msikilizaji, ndugu mpendwa uliyemleta kwangu leo, apate kukusikia kupitia mdomo wangu katika jina la Yesu Kristo, amen. Tafuta sana kuwa karibu na Mungu. Itakuwa ni somo lingine, lakini nimetaka niligusie humu. Nimetaka niligusie humu kwa sababu kwa Roho Mtakatifu kutokuwa na mipaka ndani ya maisha yako, ndani ya huduma yako, itakupaswa uwe karibu sana na Mungu. Acha zambi, oh la tres, mwanangu, acha zambi. Acha uongo, kudanganya. Unadanganya watu unawadanganya. Acha mivalio ya kidunia, acha kupenda kupendeza watu, acha kupenda kupendeza kwenye madhabahu, bali penda kumpendezea Kristo. No malalatri kasai. Acha anasa za ulimwengu. Sasa wakati uko karibu sana na Mungu, molalari, vitu vingine huwa viko rahisi sana kwako kuvipokea. Unakuta huyu atafunga kifungo cha siku 10, lakini wewe uliomba kwa dakika 2 umepokea jibu. Huyu siku 10 hajapokea jibu, bado hajakuwa karibu na Mungu. Na ndio maana kabla haujapokea kipawa, kabla hujatamani karama, elewa kwanza karama hiyo ina umuhimu gani, kwa sababu kuna wale ambao waliopokea karama ya ufunuo, walipokea jicho la kiroho, tamaa zao zikawameza. Yaani ni kama vile usitamani kutembeza farasi na wakati haujui farasi huwa anakula nini, haujui farasi kwanza kumwendesha. Na ndio gisi wengi wanatamani karama za rohoni, lakini hawajui madhara, hawajui ni aje nitalinda karama hii, ni aje nitatumia karama hii, kwa nini nimepewa, kwa nini Mungu anipe karama hii. Unachukua sasa huyo muda kujiandaa, soma maandiko. Unachukua huyo muda sasa kujiandaa, omba sana. Ninakuambia ndugu yangu, katika siku hiyo, siku ya tano na Jumamosi, Mola huku mwisho mwisho, wakati niko ndani ya wito ninatafuta nguvu za Mungu, nikaongezea masaha, tukaanza kuingia na nikisema eti tukaanza kuingia, siseme eti tulikuwa watu wengi, tulikuwa tunaingia watu wawili au wataingia mimi mwenyewe watu wawili, na tena nilikuwa naingia mimi na mdogo wangu kafie kabinti hivi tu. Sasa yeye atafika humu atalala, mimi ninaendelea. Au mara atafika, mara ataimba kidogo, atapiga makofi kidogo. Oh lalasi tre God malalas, Bwana ambariki, Bwana amlinde. Sio eti yani kingali wakati watu hawaji ibadani kuwagandamiza kwa sababu hawajaona mimi ninakimbiza maono, mimi ninakimbiza sauti ya Mungu, mimi ninakimbiza, mimi niko ninamdai Mungu. Lakini wakati unatafuta maono ambayo Mungu amekupa, wengi watakuona kama vile hauko sawa, wengi wanakuona kama wewe ni kichaa, wengi watakuona kama vile oh, lala trimatekasaraka, unajiona wewe ndio unajua sana hii drama. Utambiliwa vitu vingi vya kuvunja moyo, lakini endelea, tafuta Mungu wako, tafuta Mungu wako, tafuta Mungu wako, na mwishowe Mungu anaonekana kwa wale ambao wamefungua mioyo yao. Haleluya. Oh la malari.
Nimemtafuta Mungu, imekuwa imeanza masaa 4 ambazo lala hadri masaa. Najua tutaingia kwanza saa 7 kama sikosei. Saa 7 tutaombea huduma na pia tutataja kila mmoja ambaye ashawahi kushiriki, kwa sababu mmoja mmoja alikuwa anakuja anachungulia tu, anajiendea zake, anachungulia, anaona hakuna unabii, hakuna nini, anajiendea. Sasa kila mmoja ambaye amewahi kufika tutahakikisha tumemtaja, na pia tunataja na familia yake makosa, na pia yani tutamwombea wokovu. Cha msingi tutamwombea wokovu, Mungu ampe wokovu. Tutataja pia hata majirani wote, tutataja, yani masaa 4 unaombea wengine tu, watu ambao hawajakamilika kiroho, watu ambao wangali wanadharau saa za maombi, Mungu apate kuwapa bidii. Hakika ndugu yangu, Mungu anatumika na moyo wa mwanadamu. Nyinyi ambao wanasema Mungu angalie vyango vimashedo, Mungu angalie vyango vimawanja, Mungu angalie vyango vimitindo mitindo. Olala, Mungu angalie mahereni yangu, kutogwa kwangu, sekatre malala sidre gadamana salalala, anaangalia moyo wangu. Oh, setreka, haujui kama hayo yote ambayo yanaonekana nje yametoka ndani ya moyo wako. Haujui kama hili vazi mimi kupendezwa nalo okala, isipokuwa limetoka kwa Mungu, lakini nina mavazi mengine ambayo ningechagua, lakini ndani ya moyo wangu nimeona somo ambalo limepita nimevaa vazi hili, hacha nimuulize Mungu kama hili vazi lingine atalikubali. Bwana alipolikubali sasa ndio nimelivaa, lakini ilikuwa ni moyo wangu kwanza ndiye ambaye hakutaka kurudilia vazi. Yaani vile ambavyo vyote vinatoka ndani ya moyo pia huwa vinajionyesha nje okatras. Kama wewe una tamaa nje utaonekana wewe ni wa kwanza kupenda penda umanguo, kupenda penda haka, kupenda haka hapa huko. Kama wewe ni wa kwanza kwenye maneno, kinyama pia kimwili, tutakuona ni wewe ndiye ambaye una marafiki wengi, wewe ndiye ambaye unatembelea tembelea majirani mara nyingi. Utaonekana wazi. Mungu angalii mwili wangu, vimashedo vyangu, vinywele vyangu, anaangalia moyo wangu. Ujinga mtupu. Vile vyote ambavyo vinaonekana nje wa mwili wa mwanadamu vimetokea ndani ya moyo wake. Na maandiko yanathibitisha, utakaposoma ile Mathayo 15, Bwana Yesu Kristo anaelewesha zaidi na vizuri. Kwa kuwa kuna wakati Bwana alikuwa anakula na bado hajaosha mikono yake. Sasa Wafarisayo wakasema, mbona mnavunja sheria zetu za wazee ya kwamba mnakula kabla huja? Ila Mungu akawaambia ya kwamba nyinyi hamjui ya kwamba kile ambacho kinaingia ndani ya mtu hakimchafui, bali ni kile ambacho kinatoka. Sijui kama mmenielewa hapo. Kile ambacho unaweza ukala mambo mengi sana lakini hayatakuchafua kivile. Yaani unaweza ukapewa maneno mengi sana lakini hayatakuchafua. Lakini sasa umechafuka wakati umechagua kutoa hayo maneno nje. Sio eti ya kwamba ni udhibitisho, oh, kila chakula ni kisafi. Kwa sababu hata Bwana Yesu hakula kila chakula. Inamaanisha ya kwamba hata chakula kichafu kinaweza kikakuchafua. Lakini wakati kinakuchafua sasa, usitoe huyo uchafu. Wakati unatoa uchafu hapa sasa umefanya mabaya. Unaweza ukaambiliwa matusi na wanadamu, hapo umeyakula hayo matusi. Lakini wewe unapotoa matusi nje, hapo umejichafua. Yaani kila kitu ambacho kinachafua mwanadamu kimetoka ndani ya moyo. Kama ni mavazi ambayo inakuchafua, imetoka ndani ya moyo. Hauwezi ukajirekodi bila unageuka hivi, unaonyesha yako shepu mpaka wanaume wakuone. Wewe kiroho, wewe ni mchafu. Hauwezi ukabaniwa picha mpaka maziwa yako kwanza yaonekane hivi. Ndo, yani maziwa yako unahakikisha maziwa kabisa hayo yote yametokea moyoni mwako. Sasa unasema Mungu anaangalia moyo. Tengeneza moyo wako mwanadamu. Oh, kalalasi. Haleluya. Reka asema Bwana, tengeneza moyo wako wewe mwanadamu.
Tengeneza moyo wako wewe mwanadamu, Lord Pa, tengeneza njia zako, asema Bwana. Pokea sifa na utukufu, kimbilio wa vita. Ona imekuwa ni saa 2 na bado Bwana unanidai somo lako hili ukatra, isipokuwa vyombo vinasumbua. Mungu, ninapiga hatua nisishindwe, Lord, kwa kuwa ninaye wewe usiyeshindwa kamwe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutaendelea na somo letu. Baada Zekaria alipokea ujumbe kutoka kwa malaika Gabrieli katika ile Luka sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 20, au tunaweza tukarudia tena nyuma kidogo kama sio 18, no la trace. Huyu Zekaria analetewa ujumbe na Gabrieli ya kwamba mkewe atajifungua mtoto wa kiume, lakini kwa sababu mkewe amekuwa tayari ni mzee, na sio jambo la kawaida mzee azai mara nyingi, mwanamke mara nyingi anafungwa sijui kama ni miaka ngapi au ni mambo ya siasa, lakini kiufupi kuna miaka kadhaa ambayo mwanamke tena hatazaa. Zekaria akawa kama vile amepingana na malaika Gabrieli. Itawezekanaje? Sio eti amepingana kwenye njia mbaya, kama vile amejiuliza tu. Alipojiuliza tu Lord Pai, Gabrieli akasema ni mimi Gabrieli ninayeketi mokalala mbele ya Bwana sitre sitre malai okatrese la latris, na kwa sababu hakuamini maneno yangu ambayo itakayotokea utakuwa bubu. Zekaria alikuwa bubu kwa miezi 9 mpaka sijui kama ni miezi 9, lakini nina uhakika imekuwa ni miezi 9 mpaka siku Zekaria, mpaka siku mke wa Zekaria alijifungua, mpaka siku Elizabeth alijifungua, naye sasa akaongea. Wakati alipojifungua tu wanamletea kibao aandike FC Trebai, aandike sasa jina la mtoto, akaandika Yohana. Alipoandika hilo jina, na hapo hapo notre Roho wa Bwana akaja juu yake na akajifungua, mdomo wake ukafunguka, naye akaanza kuongea. Bwana asifiwe sana. Tunaona tena ishara hii ya kufungwa mdomo, kufungwa hiki, kufungwa imetokea sana Ezekieli. Manabii, Mungu anatumia sana manabii kwenye njia tofauti tofauti. Kuna manabii ambao anatumika tu kwenye maono, kuna manabii pia ambao anatumika sana na kuna manabii pia ambao anatumika na masharia tofauti tofauti. Utakuta nabii anafungwa hiki, utakuta nabii anatembea uchi, yani Biblia kuna jama, utakuta nabii amepigwa. Kuna somo ambalo linakuja pia ambalo nitafundisha juu ya nabii na jinsi gani nitatambua nabii wa ukweli na nabii wa uongo. Nitaigusia zaidi ili mwana utakasaye mwanangu usipotee katika safari hii ya kwenda mbinguni. Wengi wanapotea. Molalalari. Tukisoma Ezekieli 3:26 mpaka 27 inasema ya kwamba nitaufanya ulimi wako ushikamane kwenye kaa la kinywa chako, ili uwe kimya, usiweze kuwakemea, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. Lakini nitakaposema nawe, nitafungua kinywa chako, nawe utawaambia, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo. Yeyote atakayesikiliza na asikilize, na yeyote atakaye kataa na akatae, kwa kuwa wao ni nyumba ya kuasi. Ezekieli amekuwa, wakati Ezekieli ameitwa hapa, baada wamehamishwa Moladase Katra, wamehamishwa katika mji mwingine. Huyu yani Ezekieli alikuwa akingali ameandaliwa kuwa kama vile kuhani, yani ni kuhani ambaye yuko katika maandalizi sasa ya kudhibitishwa kuwa yani amechukuliwa katika miaka ile ambayo alikuwa anauandaa sasa waanze sasa kazi ya ukuhani. Ezekieli akaitwa na Mungu kuwa nabii, lakini na unabii wa Ezekieli ni unabii ugumu sana. Alipitia changamoto nyingi sana za kufungwa hiki, mara anafungwa hatakula, mara atambiliwa atakula chakula ambacho kimepikwa juu ya kinyesi. Yani mambo moja ambayo ya kushangaza shangaza. Ezekieli amefungwa ulimi na Bwana majeshi, na Ezekieli alikuwa akiongea, yalikuwa ni maneno ya Bwana basi. Ola tres, hata mke wake akuongea naye, hata mpaka yani Mungu alikuwa anamfungua mpaka wakati anataka zungumze naye. Sasa siku hizi tukiona nabii ambaye anakuja ni bubu, Naye anafanya fanya hivi, isipokuwa anaongeaga, lakini akifanya fanya hivi utasema amezidisha. Utasema huyo sio Mungu. Mungu bubu, Mungu ambaye semagi. Mungu ana aina nyingi sana za kuongea. Kuna mara hapa kwenye ibadani nitafungwa hata ibada nzima sitaongea, ila nitakuwa ninaandika andika tu. Bwana akionyesha maono nitaandika. Sitaongea, yani sitaweza kuongea, yani ulimi utafungwa, mdomo utafungwa. Mungu ana uwezo wa kuchukua mkono wako, macho yako, tremalalasi. Wakati Roho Bwana akingali anajenga makao ndani ya mwanadamu, mara nyingi utakuta mata macho inapanda juu, unakuta mtu ni kama vile mapepo yamempanda, lakini sio pepo, ni Roho Mtakatifu akingali kwanza anadhibitisha, akingali anajishona pamoja na wewe mo katripai. Roho Mtakatifu pia ana molasi. Oh Mungu. Roho Mtakatifu ana ishara nyingi sana ambazo hazieleweki kwa sisi wanadamu, lakini sisi wanadamu ndiye ambaye tunamfunga huyu Roho Mtakatifu anayeishi ndani yetu. Mungu tufungue tupate kutumiwa na wewe kadiri unavyotaka wewe. Haleluya. Oh kasi. Tukisoma katika Mathayo 14:28 hadi 29 inasema kwamba Petro akamjibu, Bwana, ikiwa ni wewe niambie nije kwako nikitembea juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Basi Petro akatoka kwenye chombo akatembea juu ya maji kumwelekea Yesu. Tunashindwa tuelewa kwamba huyu alikuwa ni mwanadamu kama mimi, kama wewe. Kila mtu aliyeandikwa katika Biblia sio eti ni bora sana. Mimi sio bora sana kuliko wewe kwa sababu ninatabiri eti mimi ni bora sana, eti mimi ni mtu tofauti. Kuna mama fulani majuzi juzi ameniletea ujinga kabisa, anakuja kusema michezo ambayo tunacheza katika, kuna video fulani ya Stefano eti jinsi tunavyoweka mikono hivi tunacheza kama Waislamu wakati wanapandisha majini zao. Inampa wasiwasi sana na huduma hii, tunaonekana kama vile tuna setrapa, yani kuna ni kama vile sasa nikamwambia kuna michezo ya aina nyingi sana. Hata Daudi amecheza mpaka mavazi zake mpaka akabaki kama vile uchi. Kama vile uchi. Kwa sababu wakati huo kubaki kwenye hata wakati wa sasa kubaki kwenye mavazi ya kindani ni kama ni sawasawa na uchi. Alikuwa anacheza, alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Sasa wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, yani kama vile utafikia hatua umejisahau, unamuona Mungu basi. Huyu mama ameniambia kitu kimoja ambacho amesema eti Daudi amecheza kama Daudi amecheza kabisa kwenye njia ambayo si ya mwanadamu wa kawaida, ule alikuwa na Mungu kabisa. Yaani sisi ndio ambao hatuna Mungu. Yaani Mungu ashapotea. Yaani Mungu wa Daudi hayupo tena. Mungu wa Daudi akingali yule yule Mungu Molatras, Mungu ambaye alimpiga Goliati, tena ndiye huyu huyu. Na ndio maana huwa ninazingatia sana neema. Akiola platre kasim. Mungu ambaye alitumika na Musa ndiye Mungu yule yule tena akingali anatumika na sisi. Sasa tafakari, Mungu ambaye alipasua bahari ya Shamu katikati hakingali na sisi, kwa nini tumpe mipaka? Haleluya. Petro alikuwa ni mwanadamu kama wewe, alikuwa ni mwanadamu kama mimi, alikuwa anasikia njaa, alikuwa ana familia kama wewe kama mimi. Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki, alikuwa ana kazi kama wewe kama mimi. Lakini Petro alipomwambia Roho, oh la tres, ewe Roho uniruhusu nami nitembee juu ya maji. Utakapomruhusu Roho Mtakatifu afanye ishara ndani ya huduma yako, hakika atazifanya. Utakapomruhusu afanye makuu ndani ya familia yako, atayafanya. Mungu anaweza hata akashusha Roho Mtakatifu wakati watu wote wamelala, naye akashuka juu ya kila mmoja, na kila mtu anaripuka, ameanza kunena kwa lugha. Hashindwi. Tregodre matrice.
Mungu amefanya ishara pia kupitia Paulo katika Matendo 19:11 hadi 12. Mungu akafanya miujiza mingi isiyo ya kawaida kwa mkono wa Paulo, hivi kwamba leso au vitambaa vya Paulo vilikuwa vinaponya maradhi. Kama ulikuwa una ukimwi, kama ulikuwa una Ebola, corona, nini, magonjwa yote ambayo inateka watu katika nyakati hizi za mwisho, yote, ungelikuwa una imani, shika vazi la Paulo, magonjwa yametoweka. Paulo ni mtu ambaye ameishi maisha ya kutokumshikilia Mungu, yani kushindilia Mungu, yani aliachia Mungu ajitukuze ndani yake, akuoa ili Mungu apate kujitukuza zaidi. Yani ni mtu ambaye aliamua hata awe anafanya kazi kama watu wa kawaida. Alikuwa ni mtume ambaye kabisa amejulikana sana na kabisa alikuwa na fursa ya kuishi maisha ya utajiri, lakini alikuwa anafanya kazi apate kuwa vielelezo kwa wengine, kujishusha na kunyenyekea. Mopa sedrela ni mambo ambayo hauwezi ukaelewa mpaka Mungu akufungue macho ya kiroho. Macho ya kiroho sio mpaka kuona mapepo, sio mpaka kuona. Macho ya kiroho pia ni kujua mabaya na mazuri. Hola tregas. Hapo tunaelewa kwamba katika uponyaji Roho Mtakatifu hana mipaka. Katika utendakazi hana mipaka. Katika kutumia mtumishi wake hana mipaka. Ola marakati masim. Katika lugha hana mipaka. Tukisoma Matendo Molalas sura ya 2, Roho wa Bwana amekuja juu ya mitume, na hakukuwa mitume tu, mulikuwa watu wengine sana mule katika ule umati wa watu, na wote walinena kwa lugha tofauti. Tukienda katika kitabu pia cha Mwanzo, wakati Babeli watu trepai wanajenga mji wa Babeli, wanataka ule mji ufike mbinguni, Mungu akapiga malugha mbalimbali, na ulikuwa ni mwanzo tresakai, malugha tofauti zimeanza ila sisi wote ilikuwa ni mapenzi ya Mungu tuwe na lugha ambazo zinafanana, lakini Bwana akaona hawa watu wakielewana, hawa watu watakuwa ni watu ambao watakuwa na yani watapenda sana kuasi, watapenda sana kuasi. Ni bora wawe sehemu tofauti tofauti. Oh, Katres. Basi unadhani ya kwamba mwili wa kawaida ungeliweza ishara hiyo? Halikuwa ni Roho wa Mungu ndiye ambaye alikuja juu ya kila mmoja, na kila mmoja akabadilishwa lugha. Usimpe Roho Mtakatifu mipaka. Usiseme ya kwamba Roho Mtakatifu hana hasira, hawezi akafokea watu, hawezi akafukuza watu ibadani. Ana uwezo, yeye ni Mungu na kanisa ni lake. Yeye ni Yesu Kristo na kanisa ni lake. Usiseme ya kwamba Roho Mtakatifu aweza akatumia kijana. Alimtumia Daudi na Sauli alikuwa anamuogopa ule Mfilisti. Usiseme ya kwamba Roho Mtakatifu aweza akaponya kupitia maji. Naamani aliponya kupitia mto Yordani. Trega tresala la ay. Ola, ule kipofu aliponywa kupitia Setrabai, kisima cha Siloamu, naye akaoga, akaosha macho yake, naye akaona tena. Trema la titre kasai. Usiseme ya kwamba Roho Mtakatifu afanye miujiza, mtu aweza akapotea akatokea sehemu fulani, na wakati Filipo alikuwa akipotea, wao walikuwa ni wanadamu kama mimi kama wewe, na wote hata mmoja bado hajafika mbinguni. Yaani wote wakingali wanangojea siku ya kiyama kama sisi nao tunavyongojea siku ya kiyama. Kama sasa walikuwa ni wanadamu kama sisi, kama sasa waliahidiwa na wakatimiziwa, kwa nini sisi nao vile ambavyo Mungu alituahidi hivyo navyo visitimie ndani yetu? Usiwe na imani aba, ndugu yangu. Usiwe na imani ambayo inashikamana sana na maandiko, kwa sababu Roho wa Mungu anaenda hata nje wa maandiko. Na ndio maana akasema kwamba ingeliandikwa vyote ambavyo Bwana Yesu alivifanya humu, hii Biblia ingelikuwa ni kubwa sana. Sasa kuna vile vingine ambavyo alivifanya havikuandikwa katika Biblia. Sasa moteka tunaanza kuviona sasa katika nyakati hizi za mwisho. Utakuta katoto ka miaka 8 7 Roho wa Bwana anakuja juu ya hao katoto nako kanatabiri. Ni Mungu anatimia. Sasa ukiangalia kwenye maandiko utasema mtoto gani ametabiri? Hauwezi ukalinganisha kila kitu na maandiko, bali upime huyo roho. Pima huyo roho, jaribu huyo roho. Jaribu huyo roho kwa kufunga, kwa sababu sio kila mtu ambaye ana karama ya kupambanua. Sio kila mtu ambaye anajua hii ni ndoto ya Mungu, hii ni ndoto ya shetani. Ni wachache sana ambao walipewa karama ya upambanuzi. Kuna wengi ambao wanatega mandoto zao hapo, lakini mandoto zao hazitapata tafsiri. Kwa sababu hiyo ndoto haikutoka kwa Mungu. Wakati wote ndoto inatoka kwa Mungu. Mungu huwaga analipa tafsiri hapo hapo. Lakini wakati kuna maono, kuna ndoto, kuna sauti ambayo mtu amesikia, na kama sio Mungu, Roho wa Bwana atasema huyo sio mimi. Na ndio maana hata wakati ninaangalia manabii, manabii wa Tanzania, manabii wa Nigeria, wakati niko ninawaangalia kwenye TV, wakati wanasema ujumbe fulani eti ya kwamba Mungu aliwafunulia hiki, Mungu, Roho wa Bwana huwa anasema sijasema na yeo, wanadanganya, sijasema na yeo. Huyo sio mimi niliyosema na yeo. Drekali. Usimpe Roho Mtakatifu mipaka, bali chuja kwanza. Chuja, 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 chuja kwa vifungo, chuja kwa maombi. Kama umepokea neema, unaye karama ya kupambanua roho. Yani unaweza ukatambua huyu ni pepo, huyu ni Roho Mtakatifu, huyu ni malaika, huyu ni pepo. Kwa sababu hata pepo naye anaweza akaja kama malaika, lakini mwishowe ni pepo. Kuna maono ambayo nishawahi kuona, baadhi ya ndoto nyingi ambazo hata mimi huwa ninaona ni zinafanana za kiroho, zinafanana za Kikristo, kuna watu wanavaa, lakini Roho wa Bwana atakuja kupambanua, sio yeye. Nabaki najiuliza, kweli sio wewe Mungu? Hapana, sio mimi. Kuna ingine maono inatokea kadiri na mawazo yetu. Kuna ingine ufunuo ambao unatokea kadiri na mawazo yetu. Ndio maana ya kupaswa kwanza kupambanua. Pambanua, pambanua. Kama umepokea karama kupambanua, tafakari sana lote, uliza Mungu hata mara tatu, thibitisha, akupe udhibitisho hata mara tatu. Ndio maana ninapoangalia mtu nikikwambia hata kama uoga unajazwa namna gani, nikikwambia wewe sio roho, wewe ni pepo, elewa sio mimi, huyo ni Mungu amezungumza kupitia mdomo wangu kudhibitisha ya kwamba huko kwenye hasara kubwa. Kwa sababu pepo wakati anaiga roho anaweza akaenda miaka hata 20 yuko ndani ya kanisa. Tatizo ni kwa sababu sio kila mmoja ambaye alipewa neema ya kupambanua. Sasa hawa ndiye ambao tuko nao siku hizi. Hawa ndiye manabii, hawa ndiye wanatumia macho ambayo sio ya Mungu, lakini hakuna ambaye ana karama kupambanua, hawatapambanua kama huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Usimpe Bwana mipaka, kwa kuwa yeye ndiye Roho na yeye ni Roho Mtakatifu. Acha Roho Mtakatifu afanye kazi yake katika kanisa lake. Kwa nini unamzuia otrekali wewe Mola? Kwa nini unazuia wangu manabii wasitabiri katika kanisa? Otre malalasi. Kwa nini auamini miujiza? Unakataa, unapinga. Unapinga eti siongei tena na kanisa langu. Unapinga eti watumishi wa Mungu hawasikii sauti yangu, eti ni hisia zao. Wewe ni mnafiki, unaamini maandiko lakini hauamini ishara zangu. Elewa ya kwamba mimi ni yule yule jana, leo mpaka milele. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sauti yako na kwa kuthibitisha somo lako. Yale yote ambayo Bwana umeyafundisha leo uyatimize zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Re oh Lord. Trigo.